Katika uongozi, pengine unaweza kumhabarisha hapa Mtanzania na kutegea sikio ni ngazi gani hiyo ya uongozi, lakini mambo pia yakoje na dhamira yako ya kuwa katika nafasi hiyo ni ipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho nimekuwa najitoa na nimekuwa ni moja ya ndoto zangu, kwa sababu siku zote nimekuwa najaribu kuangalia jinsi ambavyo ndio support vijana wenzangu, jinsi ninavyo support watu kama ambavyo wenyewe pia niweza kusapotiwa enzi kipindi changu. Kwa mimi kwa mara kwanza nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa mabondia yote Tanzania, professional boxers. Kwa hiyo ni fursa pekee, nafasi pekee nzuri ambayo najua sasa naweza kufikisha msaada wangu, naweza kufikisha support yangu kwa urahisi zaidi, kwa sababu pale ninapoitisha ni rahisi kunisikiliza na rahisi kujua nini ambacho nakizungumza. Kwa naamini sasa ni wakati sahihi wa kuwapa support, kwa sababu najua changamoto zao nyingi, najua matatizo yao, najua nia zao, najua ndoto zao. Kwa hiyo naamini ni muda sahihi sasa wa kuweza kuwasupport vijana wengi na Tanzania kwa ujumla, tofauti na hapo awali nilikuwa na support watu wa gym yangu tu.
Na mchakato wenyewe mpaka ukachaguliwa kuwa mwenyekiti ulikuwaje, ama ni uongozi mpya huu katika ulimwengu wa masumbwi hapa nchini Tanzania? Pengine mlifikiria nini kuanzisha chama hiki cha mabondia wa kulipwa?
Unajua kitu kimoja, kwa mara ya kwanza katika serikali yetu iliweza kutambua mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, kwa sababu siku zote tumekuwa tukicheza lakini ilikuwa hatujatambulika rasmi kwa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Lakini kwa mara ya kwanza serikali imetambua mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa imekuwa iko karibu sana na imekuwa inajaribu kuipa support sana, kuangalia changamoto na kuangalia jinsi ya kuzitatua. Hizi zote ni katika harakati ya kutatua na kuweza kutendea wema au kupa haki mchezo wa boxing especially professional ndani ya Tanzania, kwa sababu ni mchezo ambao umekuwa unapendwa sana, ni mchezo ambao umekuwa unasapotiwa sana na unafuatiliwa kwa karibu sana. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu, mabondia wenyewe waweze kuchagua kiongozi wao ambaye atakuwawakilisha katika matatizo yao na mambo mbalimbali, lakini si mabondia pekee, hata makocha wamekuwa na chama chao pia na marefari wamekuwa na chama chao. Kwa hiyo kila sekta inahusiana na boxing imeweza kupewa kipaumbele kwa kuanzisha association yake ambayo itaweza kusimamia haki za wasanii wake au wanachama wake, sio?
Haya, mmeanzisha chama kwa ajili ya kuhitaji kuwatetea mabondia katika masuala mbalimbali hususan katika hii tasnia ya masumbwi, lakini wewe ulidumu huko na uliweza kufanya vizuri katika kipindi chako. Pengine changamoto hasa za mabondia ni zipi mpaka zikawasukuma ninyi kuja kuanzisha chama chenu ambacho chaweza kusimamia mabondia wengine kupata haki zao?
Unajua sisi moja kwa moja actually tuliamua kuanzisha, ila serikali baada ya kuitambua boxing, professional boxing rasmi, iliweza kuwa inasikia malalamiko yao kwa muda mrefu na ikaamua iweze kuwasaidia kwa kuwatatulia na kuwapa njia mbadala ambayo itaweza kuwasaidia, na ndio ikaja na hilo wazo au hiyo amri ya kuweza kuanzisha vyama mbalimbali vya michezo na hasa hususan kwa wanachama wake wenyewe, na ndio sisi tukaanza kutia amri na kuanza kufuata hiyo rasmi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo ziko ndani ya boxing zimekuwepo na tusipozitatua. Kwa hiyo hii ni nafasi na ni fursa pekee na ya upendeleo kwa serikali kuitambua michezo ya kulipwa ndani ya Tanzania, na si boxing pekee yake, ni michezo yote. Lakini kwa boxing kulikuwa kuna changamoto nyingi zaidi. Kwa nadhani tukitumia nafasi hii vizuri, basi siku moja boxing itakuja kusimama na kuja kuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu ni mchezo wa matajiri, ni mchezo ambao una pesa sana. Kama unaweza kuona hata Mayweather mpaka sasa hivi ndio anaongoza mwanamichezo bora na mwanamichezo tajiri duniani. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe na ndani ya Tanzania pia inaweza kuwa hivyo, inaweza kufikia katika level ya juu zaidi. Hata watoto wetu, wajukuu zetu wakija kufuata damu hii ya boxing, basi waweze kuja kwa mafanikio, na siku moja wazazi waweze kusema kwamba au waweze kuwasukuma watoto zao waingie kwenye boxing, sio?
Na tunahitaji usemalezi kidogo kwamba shida ambazo kubwa sana zinazowakabili mabondia ni hizi hizi hizi, hususan hapa kwetu Tanzania ambako nasimamia.
Tatizo la kwanza tulikuwa hakuna jicho la karibu ambalo linatuangalia maboksa, serikali haikuwa kabisa pamoja na sisi. Lakini cha pili, ilipelekea serikali kutokuwa karibu na sisi, ilipelekea hata wadhamini kutokuwa karibu na sisi, ilipelekea hata vyombo vya habari kwa sababu ya ushabiki wao tu binafsi walikuwa na support, lakini walikuwa hawana nguvu sana, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hakina nguvu zaidi. Lakini serikali unajua inapotia nguvu katika kitu chake, basi mafanikio yanakuwa ni makubwa. Sasa hivi changamoto ni nyingi sana. Tuna changamoto kwanza, hatuna udhamini wa kutosha. Wadhamini ni wachache, ingawa wameanza kuja rasmi baada ya serikali kuitambua boxing professional. Lakini pia kumekuwa hamna utaratibu mzuri wa watu kuingia kusupport boxing. Watu wamekuwa wanaitumia fursa hii ya boxers kutokujitambua, kutokutambulika, kuja kuwatumia na kuwanyonya. Sasa Katika mapatano ya mapigano wanaahidi hela nyingi, lakini mwisho wa siku hawapi pesa inayotakiwa, au wamekuwa wanapigana kwa pesa ndogo sana mabondia, na hapo wamekuwa wanadhulumiwa. Kumekuwa na changamoto za kutokutendewa haki, wapiganaji wanapigana ndani ya ulingo, anashinda mwingine, anapewa ushindi mtu mwingine. Kumekuwa na matatizo ya mabondia wanaposafiri nje, wanashindwa kusafiri na makocha wao ambao wamewapa utaalamu, wanajua madhaifu yao. Kumekuwa na mapungufu pia, hatuna udhamini wa kutosha, hatuna kumbi za kutosha ambazo tunaweza kufanyia mashindano yetu, hatuna sehemu za kufanyia mashindano. Kuna changamoto nyingi sana, lakini kikubwa kuliko chote pia msisitizo wa serikali au vyama vyetu sasa hivi ni kuelekeza katika kuwapa elimu mabondia waweze kujisomea zaidi, waweze kupata elimu zaidi, ili boxing yao au sanaa yao ikienda na elimu, basi wanaweza kufanya vizuri na wakajipanga vizuri zaidi.
Japhet, wewe ulikuwa bondia lakini pia upo karibu sana na mabondia. Kwa mfano kwa hivi sasa bondia wakipambana, fedha zile ambazo wanapata ni kiasi gani, na mlivyopanga kuboresha pengine mmepanga izidi ama mnaona ni maslahi bondia atapata maslahi kama atapambana kwa kiasi gani cha fedha?
Tunataka kutengeneza utaratibu maalum kwamba kwa sababu sasa hivi boxing inaenda kwa grade fulani, yani kwamba mtu anapocheza hivyo anapata nyota moja, anapata nyota mbili, kadri anapopata nyota nyingi zaidi ndio anazidi kuwa kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunatengeneza utaratibu kwamba bondia anapofikia level fulani, basi kiwango chake cha kupigana lazima kiwe kiasi fulani, kisiwe chini ya hapo. Kwa hiyo kwa sababu kwa mara ya kwanza tumetengeneza chama chetu cha umoja, kwa hiyo ina maana wote tutaongea kwa kauli moja. Kwa hiyo ni rahisi kuwa na mpango kazi, kuwa na msimamo kwa pamoja, kwa hata bondia mmoja akiachwa akafuata mwingine asikubali kiurahisi kwa sababu mwingine alikataa. Tunataka tutengeneze utaratibu wa aina moja. Kwa hiyo tunajua bondia namna fulani atapigana kwa kiasi fulani, kwa kiasi hiki, na haki yake ni hii, na anatakiwa afanye kitu gani. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu ambao utakuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu tayari mabondia wanayo mtu wao kumsemea, kuwasemea.
Ungetufafanulia kwa sababu kuna watu wengine labda hawajui maslahi gani mapana ambayo mnayapata huko mabondia, pengine wale ambao wanahitaji kuwa mabondia. Lakini pia kuna wakati ukizungumza kwamba hatupati maslahi alafu tunavyoona mabondia wanapambana, tunakuwa kama kidogo kunakuwa na ukakasi kwamba watu tunaona wanapata fedha, fedha hazitoshi. Kiasi gani kinapatikana hivi sasa, mnataka kiongezeke kiasi gani hata wale ambao wanawatega sikio wapate pia kuiweka ama kuwasaidia kwa uzuri zaidi?
Kiukweli imekuwa kuna kama usiri fulani ambao umefanyika, kwa sababu bondia wengi unakuta wanaenda nje wanapigana, ambao wanapigana kwa dola 2000, dola 3000, dola 4000, dola 5000. Yaani kwamba imekuwa ni watu fulani ambao wapo ambao hamna mawasiliano kati ya mabondia na sehemu inapotoka pesa. Kwa hiyo kumekuwa mabondia hawana uhakika ni kwamba mechi anapigana anapiga kwa kiasi gani. Kwa hiyo anatajiwa tu atapiga dola 2000 au dola 3000 au dola 4000 au dola 1000. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza connection ambapo tuweze kujua kwa ukaribu kiasi cha halali ambacho kinatoka kwa yule promoter wa nje, analipa kiasi gani bondia, na huyu matchmaker anatakiwa achukue kiasi gani cha kwake, kwa sababu ni matchmaking pia anafanya kwa ajili ya faida, na kiasi gani ambacho bondia anatakiwa mlipe kocha yake, na kiasi gani bondia ambacho anatakiwa alipe katika commission. Kwa kila kitu itakuwa katika uwazi zaidi na ukweli zaidi, ili kila mtu ajue haki yake ya ukweli, kwa sababu mpaka sasa hivi tunadhani mabondia wetu wa Tanzania bado wanapigana kwa kiwango cha chini sana, kwa sababu bondia anapiga dola 2000 na mimi naweza kupiga kwa dola 8000, 10,000, elfu ngapi. Lakini unashangaa mabondia wana kiwango cha juu lakini bado wanapiga na pesa ndogo. Ndio maana mfano mmoja mdogo, kuna mtu anaitwa Hassan Mwakinyo, bondia ambaye alifanya vizuri Uingereza kwa kumpiga bondia ambaye ni mkubwa. Wamekuwa wanamlalamikia mara nyingi na kusema kwamba anaogopa hivi na hivi, lakini nadhani amejitambua zaidi na kujua haki yake na amejua thamani yake. Kwa amekuwa kubaliana na pesa zile ndogo ambazo amekuwa anampa, kwa amekuwa anajaribu kutaka kupigana katika kiwango cha juu zaidi. Kwa amekuwa anajaribu kufanya connection, watu wake wanamfanyia connection kupata mechi kubwa zaidi, na kweli amepambana mpaka sasa hivi yuko ndani ya Marekani, anajaribu kutengeneza kiwango cha hali ya juu zaidi ili aweze kufanikiwa vizuri zaidi, sio?
Na kwa mapambano ya hapa nchini Tanzania kwa mabondia wenye level kama kina Twaha Kiduku, kina Mfaume, pengine labda kina Cheka,
Kwa kweli ni kama nilivyokuambia kwamba hii
hizo dola 2000 mpaka 5000 tumezungumzia kwa nje, za hapa ndani sasa.
ndio maana nasema kwa hapa watu wamekuwa ni biashara iliyo kwa mtu anajiamua kupanga anavyotaka. Kwa angalia thamani, promoter anapanga, angalia thamani yule mtu, yeye anaangalia njia gani ya kuongea naye watakukubaliana, kwa sababu anajua nitambana.
Anapanga promoter.
Kwa hiyo washangaa mtu ambaye atakaye atapiga kwa milioni 10, milioni 8, milioni 7, milioni 5, milioni ngapi, hata akamfuata kwa sababu anajua na njia zake, na mimi utapiga kwa milioni 1. Na baada mwisho wa siku asimpe tena milioni 1 au utapiga milioni 2 au milioni 3, kwa sababu katika viwango vya bongo mabondia wengi wanapigana kati au wakubwa wanavyosikia kina Cheka, kina Kiduku, kina nani, wanapiga kati ya milioni 5 mpaka 8.
Okay.
Wakizidi wamegombanisha vizuri mechi mpaka milioni 10, milioni ngapi, lakini ni wachache, lakini wengi wao ni kati ya milioni 2, 3, 4, wale ambao unasikia majina mpaka 5, kiasi kwamba bado wananyonywa. Lakini pia silalamiki sana kwa wale wanaonyonya, lakini hakujakuwa na mipango thabiti au mikakati rasmi ambayo inawashawishi wadhamini kuweza kuwekeza pesa, kwa sababu ukweli ni kwamba promoter kama promoter yeye kama hawezi kudhamini pambano zima ni ngumu, kwa sababu ni pesa nyingi, ukitegemea na pesa anategemea kurudisha kupitia getini. Kwa hiyo pesa yake anategemea sana kutoka kwa wadhamini. Kwa hiyo kuna haja ya kutengeneza mikakati vizuri zaidi kwa wadhamini ili waweze kutoa hela nzuri ambao mabondia wataweza kufaidika zaidi. Sio
Ulizungumza hapo wakati unaongea kuhusiana na hayo maslahi ya mabondia, umesema kwamba kuna wakati mwingine bondia analazimika kwenda kusaini mkataba wa kupambana hata fedha ikiwa ndogo kutokana na maisha magumu ambayo wanayapitia. Pengine kama chama pamoja kwa kushirikiana na mabondia wenyewe, kipi mnakifanya kuhakikisha kwamba bondia anakuwa na maisha mazuri nje ya ulingo na asipate zile tamaa za kuweza kupambana mapambano ambayo hayampi faida ama hayamnufaishi bondia?
kikubwa kuliko chochote, kwanza tunajaribu kuwakomboa kifikra, kiakili, waweze kujitambua wao ni nani na kwa nini wanafanya boxing na boxing ni sehemu gani ya katika maisha yao. Kwa hiyo atakapojitambua mtu atajua thamani yake. Unajua ukishajua thamani yako na thamani ya kitu unachokifanya, basi utajiheshimu na utajua mtoto akija kiovyo utajua atanidharau na utajua kwamba nisimamia katika msimamo gani. Kwa hiyo tukishakomboa kifikra zaidi, basi baada hapo tutatengeneza utaratibu wa mabondia wa level fulani mpaka fulani, mwenye mechi fulani, mwenye uwezo fulani anatakiwa asipigane chini ya kiwango fulani. Tutatengeneza utaratibu kwa kukubaliana sisi na mabondia wote kwa pamoja. Kwa hiyo utabakia ni utaratibu. Kwa hiyo watu watajua kabisa, nitaka nichezeshe mabondia wa namna fulani wenye mechi kuanzia fulani, lazima walipe kiasi fulani kuendelea, sio chini. Na mabondia wanaoanza mfano upcoming labda watalipa labda kiasi fulani. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu ambao utajulikana rasmi kwa mabondia, lakini utajulikana rasmi kwa matchmaker na mapromoter, hata wadhamini pia kwa ujumla. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu ambao utakuwa ni rasmi, kama ambavyo unasema sasa hivi naenda kununua labda mkanda wa suruali, naenda kununua saa fulani. Ingawa saa itategemea na thamani ya ile saa, lakini kwa kuna utaratibu maalum, kila mtu ajulikanike anatakiwa uwezo wake alipo kiasi gani. Mfano bondia hajacheza hata mechi moja, je, bondia kama huyo anatakiwa afanye vipi? Alipwe vipi au asilipwe? Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu maalum ambao kila mtu ataujua, sio?
Haya, utatengeneza utaratibu maalum ambapo kila mtu ataweza kujua kuhusiana na kulipwa kwa mabondia na masuala mazima ya kimikataba katika mapambano ambayo wanaenda kupambana. Umesema wewe ni mwenyekiti wa chama cha mabondia wa kulipwa hapa nchini Tanzania. Chama chako kinaundwa na watu wa aina gani na zipi taratibu za kujiunga na chama hiko?
Kwanza chama chetu kinatakiwa kiwe na viongozi 8. Kunatakiwa kuwa na mwenyekiti ambaye ndio mimi, kunatakiwa kuwa na katibu, kunatakiwa kuwe na mweka hazina, kunatakiwa kuwe na makamu na kunatakiwa kuwe na wajumbe 4.
Ambaye ndio wewe? Okay.
Lakini mpaka sasa hivi tuliwachaguliwa ni 4, kwa nataka bado tujaze nafasi 4. Tulienda baraza jana kuongea nao BMT na wakashauri wakapendekeza kwamba tusubiri uchaguzi kwa sababu ni kesho. Baada ya uchaguzi tutapeleka maombi yetu na baada hapo tutatengeneza utaratibu jinsi ya kujazia wengine wanne waliopungua. Na utaratibu ambao umefanyika ni kwamba natakiwa lazima upigiwe kura na wanachama wenyewe. Kama ukiwa ni kiongozi wa mabondia basi upigiwe kura na mabondia wenyewe. Kama ukiwa ni kiongozi wa makocha basi upigiwe kura na makocha wenyewe. Ukiwa refari upigiwe kura na marefari wenyewe. Na ikiwa promoter upigiwe kura na mapromoter wenyewe. Kwa huo ndio utaratibu unatakiwa upigiwe kura na wale wahusika wanaoenda kuongoza sasa.
Okay, ili kuepusha ile migongano na migogoro ambayo imekuwa ikiendelea.
Kwa hiyo ndio mbinu ambayo imetumika, kwa sababu hawa ndio watakuwa kuwa wawakilishi wa watu wao katika kwenda kuchagua rais, katibu, makamu, mwenyekiti, nani, mweka hazina wa TPBRC, wa chama, wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo badala kwenda Watanzania wote ambao ni ngumu kuwapata, hata sehemu ya kuwaweka kwa sababu ni wengi, kwa hiyo tumeamua itengenezwe utaratibu wa mawakilishi ambao watawakilisha au wengine. Kwa hiyo mbinu ndio hiyo ambayo itakayotumika, na sisi ndio tunaenda kuwakilisha mabondia wengine kwa ajili ya kufanya uchaguzi hiyo siku ya kesho. Sio
Na mabondia ama chama, umesema chama chenu kinaundwa na mabondia kulipwa. Ni mabondia tu, ikiwa tayari yeye ndio bondia kulipwa anakuwa moja kwa moja amejiunga na chama, ama kuna taratibu nyingine ambazo anatakiwa afuate na atambulike kama mwanachama?
au utaratibu ambao upo mpaka sasa hivi, ndio kwa sababu ndio tunaanza. Hata leo nimetoka kwenye kikao chetu kwa tunajaribu kuzungumzia. Kwanza zitatengenezwa kadi za wanachama ambazo tutatengeneza utaratibu maalum Ambazo hizo kadi zitakuwa zinatambulika na BMT rasmi, aidha kwa kuwa na muhuri au signature chochote kile. Kwa hiyo wanachama watatakiwa wazilipie hizo kadi, na tutatengeneza mfumo pia wa kuweza kutengenezea kipato au income ya chama chetu cha mabondia ambacho kitaweza kuwasaidia mabondia pale wanapopata matatizo au baada ya kustaafu au katika kifo au matatizo aina yoyote. Lazima chama chetu kiwe kina mfuko wake ambao unajitegemea, na wanachama wote lazima watambulike, ambaye atakuwa nje ya chama hicho basi hata sisi pia tutaweza kumtambua. Kwa hiyo tuna utaratibu mkubwa ambao tunaenda kufanya na tumejaribu kujadiliana leo, kwa sababu hiki chama kitakuwa ni kikubwa kwa ajili ya kutetea haki za mabondia, kuwatengenezea maisha yao na kila kitu ambacho kinahusika na mabondia. Sio?
Na mwitikio wenyewe kwa mabondia hapa nchini ukoje?
Kwa kweli sasa hivi wameanza kuelewa vizuri, kwa sababu tumejaribu kama vikao kuwashirikisha makocha wao ambao wanawafikishia ujumbe, lakini pia mabondia wenyewe tumejaribu kushirikiana nao, tutajaribu kufanya vikao mara kwa mara, na kwa sababu serikali imekuwa nyuma na support, basi wameweza kuelewa vizuri, na naamini lengo letu na ndoto zetu zitaenda kutimia, na siku moja tunaamini mzazi ataweza kumsukuma mtoto wake nenda akajiunga na boxing kwa sababu ya maslahi na mafanikio ambayo ataweza kupata maboxers.
Haya ni kuhusiana basi na chama cha mabondia wa kulipwa hapa nchini Tanzania chini ya mwenyekiti Japhet Kaseba. Msikilizaji wa Kiss FM, ndio tumekuwa tukiangazia. Lakini Japhet, katika chama chenu sidhani kwamba mnadili na haki. Bila shaka pia kuna wajibu ambao wanachama nao wanahitajika waweze kutimiza wao katika chama, lakini hata katika maeneo yao ya kazi. Kumekuwa na kasumba nyingi hapa Tanzania, baadhi ya mabondia wamekuwa wakipangwa katika pambano, anakule ule mkataba wa awali, lakini pia kupambana haendi. Lakini mwingine kumekuwa kama kuna magumashi magumashi, labda kwenu ninyi nako katika kudhibiti vile vitu vibovu ama zile tabia mbaya ambazo zinachochea labda wadhamini wasije, mmejipangaje?
Hilo ndio moja ya changamoto ambayo ndio tunaenda kufanyia kazi, kwa sababu ni kweli unaweza kulaumu watu mwingine kwamba mtu fulani akupenda au akupe support, kumbe tatizo kwa ni wewe mwenyewe, kwa sababu anakuambia hata wakati mwingine usijisifu, unaambiwa kimsifu anakukimbiza, sio? Kwa hiyo kumekuwa na tatizo, mabondia walitelekezwa, walikuwa hawana msaada, walikuwa hawapati mawazo yote, walikuwa hawajitambui. Kwa hicho ndio kitu ambacho tunaenda kujaribu kukizungumzia zaidi, wajitambue, wajitokeze kwenye vikao, wazungumze changamoto zao na tuweze kuwashauri, kwa sababu watu ninaamini waliwaacha wapotee potee ili watu waweze kuwatumia vizuri, kwa sababu kuna mbinu ambazo zilitumika hata na wazungu za divide and rule, kwamba lazima watenganishe watu ili waweze kufanikiwa. Kwa kuna watu naamini walifurahia mtengano wa mabondia ili waweze kuwatumia vizuri, kwa maana kufuata wewe anakunyonya, ukikataa anamfuata mwingine anakubali. Kwa hiyo unakuta bondia inabidi akubali kufanya chochote kwa sababu anajua nikikosa mimi mwenzangu atakubali. Lakini sasa hivi tukaenda kutengeneza utaratibu maalum kwamba tukizungumzia kwamba kitu fulani kitu fulani, basi wote watabaki na msimamo mmoja. Kwa hiyo hata tukaenda kutengeneza nidhamu, tutakutengeneza nidhamu ya maana, tutaenda kuzungumza kwa pamoja, sauti moja, kwamba kwa nini tunatengwa? Tunatengwa kwa sababu 1 2 3. Kwa nini hatupati udhamini? Hatupati udhamini kwa sababu 1 2 3. Kwa nini yanatokea matatizo? Kwa nini watu hawatuamini? Kwa nini tunaishi kiuni? Kwa nini muonekano wetu unakuwa tofauti na watu wengine? Kwa nini hatuna maisha baada ya ngumi? Leo bondia unakuta anatamba, anajulikana, kesho akistaafu mara moja tu, baada ya siku mbili tatu kashapotea, hana maendeleo, hana mwelekeo. Kwa hiyo tunajaribu kutatua changamoto zote na kuwasaidia, ni kwa sababu pia tumekuwa ndani ya industry, tumekuwa wahusika wakuu, kwa ni rahisi. Tunaona mabondia mwenyewe na majimu yangu, naona madhaifu ya mabondia, naona uwezo wao, lakini kwa nini hawafanikiwi? Kwa hiyo tutaenda kupambana na changamoto zote zote kuhakikisha mchezo unakuwa mzuri, unapendwa, hata serikali isijutie kwa kuweza kuruhusu mchezo wa kulipwa Tanzania, lakini hata wadhamini waweze kufurahia na kuja kwa wingi kudhamini, kwa sababu wakiamini tunadhamini kitu ambacho sahihi na chenye manufaa na kizuri katika taifa letu la Tanzania, na litatuletea sifa katika nchi yetu ya Tanzania pia.
Na ukosefu wa elimu ni tatizo kiasi gani kwa mabondia wa Tanzania?
Ni kubwa sana hilo, ndio ambalo najaribu na kupambana nalo, kuwashauri, lengo likiwa ni kwamba kuwafanya wajitambue kwamba bila kuwa na elimu hata afanye kitu gani hataweza kufanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku atatumia tu hela kwenye anasa, starehe, pombe, ulevi na vitu vingine vyote. Lakini akiwa na elimu ataweza kujua kwamba lazima nitengeneze maisha mengine nje ya mchezo, nijiwekeze, nifanye hivi, niwe na nyumba yangu, niwe na biashara, nisomeshe watoto wangu. Yaani tatizo tena kutengeneza utaratibu wajue maana kubwa ya elimu. Na hilo ndio itakuwa ndio kitu kimoja ambacho nimeamua nianze nacho, kuwasisitiza elimu, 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 wao wenyewe na familia zao, kila kitu kiende katika mpangilio wa elimu. Na hii nadhani ndio changamoto ya kutumika na kupotea na kuyumba katika maisha, sio?
Na katika hiyo elimu kwamba tayari bondia hana elimu, tayari aliishia form 2, aliishia darasa la 7, tayari hajijiendeleza, lakini yeye ana kipaji, ni bondia anapambana. Elimu ya namna gani hiyo ambayo mnaenda ama mnaenda kuwasisitiza mabondia hasa hao ambao tayari wako katika fani?
Ni kweli inawezekana yeye akawa amechelewa, lakini japokuwa anakuambia elimu haina mwisho, kwa sababu elimu sio lazima za kuandika tu. Kuna mtu mwingine akapata elimu hata kuambiwa na akaelewa tu dunia inaenda katika mazingira gani, 1 2 3. Hiyo pia ni bonge ya elimu, na elimu kubwa sana. Hata mimi mwenyewe kuna vitu vingi nimejifunza, nimepata elimu kutokana na kutembea nchi mbalimbali, kutokana na kukutana na watu mbalimbali, kwa nikajifunza zaidi. Kwa hiyo hata kama yeye amechelewa, kitu tunataka tumtengeneze ajue kwamba basi hicho anachokipata basi awekeze hata kwa watoto wake. Hicho anachokipata basi hata kama ni kidogo, basi tutengeneze mazingira awe hata na sehemu yake ya kuja kulala na kuishi kesho. Ndio maana tunataka kutengeneza utaratibu, tutengeneze mfuko wa chama kwa ajili ya kwanza kutoa elimu wajielewe, kwa sababu kama hana elimu kuelewa hawezi kuwekeza mwenyewe kwa sababu ya faida yake. Ataona kabisa nawekeza kitu gani, ile inaenda kuliwa au inaenda kupotea. Kwa hiyo tunataka kutengeneza utaratibu fulani ambao tutawapa elimu watajielewa, japo hata kwa polepole, ingawa hataelewa wote, lakini na baadhi watajielewa na watajua nini ambacho wanatakiwa kufanya. Sio
Aha, unasema kati ya wale watu hawezi kusema kwamba kuna wale ambao hawako na sifa nzuri, kuna wale ambako wako bora, kuna wale ambao wako bora sana, na hususan katika masuala hayo ya elimu na nidhamu. Kwa mabondia wanaokusikiliza, labda yupi kwa upande wako ukikaa ukimtazama kwamba huyu elimu yake, ukiacha na elimu ya darasani, katika elimu ya kujitambua amepiga hatua, pengine mabondia wenzake ama vijana wanachipukia labda wafuate za nyendo za huyu. Hatusemi kwamba wale wengine hawana mwenendo mzuri, ila kunasema kuna kitu kuzidiana kwa mabondia wetu hapa nchini Tanzania. Yupi anaweza kuwa mfano nambari 1?
mimi naweza kushukuru kwanza, mimi naamini nachoweza kusema kwanza ni mabondia wangu, kwa sababu tumekuwa tunasisitiza sana nidhamu, tumekuwa tunasisitiza sana, yaani imekuwa ni moja ya mfano mkubwa sana ambao tunaofanya, kwa sababu wakiwa chini ya captain wetu wa gym ambaye ni Kanda Kabongo, ambaye pia alikuwa ni bingwa kickboxing na boxing pia. Kwa hiyo tumekuwa tunasisitiza sana elimu. Kwa hiyo mabondia karibuni wa gym yetu wote wana discipline sana, kwa sababu naweza kuzungumzia mfano mdogo, hata katibu wetu ambaye yupo, ambaye katibu wangu katika chama chetu alikuja gym kutembelea jana juzi. Kitu cha kwanza alichosema, ameona ajabu kukutana na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu vijana wakiambiwa muda fulani mje lazima waje training mpaka muda fulani, hawezi kwa sababu anaamini nafanya mambo yangu akajibu tofauti. Kwa hiyo kumekuwa kuna discipline ya hali ya juu. Lakini pia kuna bondia wengi tu ambao nimeona hata kwa Master Kinyogoli wamekuwa na discipline ya hali ya juu. Na bondia moja moja wapo wengi wengi, ingawa na misimamo. Unajua binadamu hatujakamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Inawezekana akaa kizuri hiki, akaa kibaya hiki, lakini kwa mazuri wako wengi tu. Kuna bondia ambao wana msimamo, nampenda Hassan Mwakinyo, ni bondia ambaye amekuwa na msimamo sana katika kimichezo. Watu wamemsema kila namna, lakini bado amesimamia msimamo yake, na tunaona msimamo wake inaanza kuanza kukua, kwa sababu kama sasa hivi yuko Marekani na yote yamefika mpaka huko, kwa sababu alikuwa tayari ana ndoto hizo muda mrefu. Kila siku akakaa anazungumzia watu fulani, anataka watu fulani, na mpaka leo tunaona anapiga picha na watu hao walikuwa wanazungumzia. Kwa hiyo ni msimamo pia ni hatua nzuri, na kusimamia msimamo ni hatua nzuri pia.
Na swali moja kidogo. Kwa wakati wenu, wakati mnacheza boxing, ilionekana boxing ni mchezo ambao watu wengi hauupi thamani, lakini kwa sasa hivi boxing inavyoelekea imekuwa na mwamko mkubwa sana, na kuna baadhi ya watu pia wameiona thamani ya boxing kwa wakati ule na sasa hivi. Hivi kuna utofauti gani ambao naamini wengi mlikuwa mnacheza boxing kama tutasema for leisure, kwa sababu mnapenda mpate pesa, kama pesa mlikuwa mnapata haikuwa inawatosheleza sana, lakini kwa sasa hivi unaona wapi pamezidi na wapi pamepungua ili kuipeleka boxing kule ambako nyinyi mnahitaji kwenda?
Kitu kikubwa kuliko vyote kwanza, sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana na kuna faida kubwa sana, lakini kilio changu ni kile kile ambacho nilikuwa nalia tangu zamani, ndicho hicho ambacho kimeleta mabadiliko haya. Kilio changu nilikuwa nalia kwamba serikali itambue michezo ya kulipwa Tanzania, kwa sababu tulikuwa kama watoto yatima tumetelekezwa. Kipindi cha nyuma michezo ilikuwa inathaminika ilikuwa ni mpira, na hata mziki umekuja kujisukuma na kujinyanyua wenyewe, lakini sio kama ulisapotiwa, ilikuwa bado pia inaonekana kama ni kama sanaa ya kiuni.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kuna advantage kubwa sana. Hata ukiangalia malipo ya watu wanaolipwa sasa hivi ni makubwa sana. Zamani okay, mimi nilipata bahati ya kuweza kuwa naalikwa hata kwa waheshimiwa bungeni, hata mawaziri. Nadhani ni mmoja mmoja. Ilikuwa kwa sababu gani? Ilikuwa mmoja mmoja kwa sababu mimi mwenyewe nilionyesha discipline, mimi mwenyewe nilionyesha kujitambua, kwa sababu nilianzia katika michezo ya karate Na katika michezo ya karate kulikuwa kunafundishwa sana discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo niliweza kuingia na ile discipline mpaka kwenye boxing. Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao waliweza kujitambua na kuweza kujifahamu nini ambacho wanatakiwa wafanye. Kwa sasa hivi tuna mfano mzuri kwa sababu serikali inaangalia, mpaka serikali leo inatoa sababu na inazungumza pointi kwamba tuishi katika mazingira 1 2 3 na kutengeneza utaratibu wa kuwa na vyama. Kwa hiyo ni hatua mojawapo kubwa sana sana na kuweza kuishukuru serikali na kwa kuweza kutusupport. Kwa hiyo wana advantage sana mabondia sasa hivi, na wakitumia akili watafanikiwa sana kuliko wanavyofikiria.
Unafikiri boxing imefika pale ambapo nyinyi wenyewe mnahitajika ifike? Kwa maoni yako wewe, unafikiri kwamba boxing imefika pale ambapo kila mtu anaweza kusema kwamba sasa hivi boxing inazungumziwa sana Tanzania?
Hapana, kwangu mimi naona boxing sasa ndio inaanza. Lakini wanakwambia safari moja huzalisha safari nyingine. Maadamu umeshapatikana hatua, basi tutafanikiwa. Kwa sababu mimi sipendi kusema kitu kimefika kwa kuzungumzia mtu mmoja mmoja. Mimi nataka nione kidogo kikundi kubwa zaidi. Na tutapozungumzia mtu mmoja mmoja, kwa kesho akianguka ina maana hamna msimamo mwingine wote unaofuatia. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba hatua zimeanza na jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sisi ni wajibu wetu sasa kutumia hizo hatua, kwa sababu milango imeshafunguliwa wazi. Kwa tukitumia hizo fursa, tukitumia nafasi, basi mafanikio kama yote, kwa sababu ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika tuna vipaji vya hali ya juu na ni vikubwa sana, kuanzia walimu mpaka wachezaji wenyewe.
Haya, tukitumia nafasi ambazo tulizo nazo tutaweza kufanikiwa kwa ngazi ya Afrika hata ngazi ya dunia. Ni Japhet Kaseba huyu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha mabondia wa kulipwa nchini Tanzania, akiwepo hapa ndani ya Sport 120. Naweza kuuliza swali lolote kuhusiana na masumbwi kupitia 0783 88 22 66, mwanamichezo ambaye unategea sikio hivi sasa. Lakini kumbuka katika dakika hizi hapa 45 za kipindi cha pili tuko na CRDB Bank, lakini pia tuko na Movit, bila kusahau SBC Pepsi, tukiwa nao katika dakika hizi hapa 45 wakiendelea kutupa shavu kweli kweli. Tunataka sikia maneno mazuri kutoka kwa wahisani wetu, na nikwambie tu CRDB ina akaunti mbalimbali ambazo unaweza ukajiunga nazo na kufanikisha ile malengo yako ambayo umejiwekea, bila kusahau kwamba kizazi cha kesho kupitia junior account ya CRDB, basi unaweza ukaweka ama ukatengeneza maisha ya mtoto wako kwa manufaa yake ya kesho, mzazi ambaye unategea sikio hivi sasa. Hii ni Sport 120 ya Kiss FM Tanzania.
Katika hekaheka za maisha tunahitaji wa kutuamini na kusimama nasi katika nyakati zote. Mwenzangu, tushakusoma. CRDB Bank. Tunafahamu unachohitaji ni amani, ndio maana tumeboresha sim banking pale unapohitaji kufanya miamala muda wowote mahali popote. Bosi, usikwame kabisa, hapa ni kudeka tu. Mara pap unahitaji hela ukiwa katika mishe zako, na kwa sababu unachohitaji ni urahisi, ndio maana tuna mawakala zaidi ya 10,000 nchi nzima. Isitoshe, tunafahamu kwa wewe ni mpambanaji na unachostahili ni mpambanaji kama wewe. Ndio maana tuna Hodari account ambayo haina makato yoyote. Malkia Nguvu, hatujakusahau. Tunajua unachostahili ni furaha tu, ndio maana tuna Malkia account ili uweze kufikia malengo yako. Unachostahili ni benki inayokusikiliza. CRDB Bank, tunakusikiliza.
Furahia uchangamfu wa muda mrefu ukitumia sabuni mpya ya King Size Movit Family Soap. Povu lake lenye krimu na ulaini wake husafisha ngozi yako na kuiacha nyororo yenye ung'avu na unyevu, kukuacha fresh siku nzima. Inapatikana katika harufu nne za kusisimua. Furahia unyevu mwingi wa nazi, utulivu wa asili wa aloe vera, msisimuko na uchangamfu wa limau na mguso laini hariri wa rose. Pata mwanzo mpya wa familia yako ukitumia sabuni mpya ya King Size Movit Family Soap sasa. Inapatikana katika maduka na supermarket karibu yako. Movit, jiamini siku zote.
Sports 120.
Ni Sport 120 mwanamichezo na King Movit Family Soap ndio tuko nao hapa katika dakika hizi hapa 45 za kipindi cha pili, na nikwambia tu unaweza kuzinunua katika supermarket zote hapa nchini na yale maduka mengine ya kawaida. Usije ukauliza wapi ambapo inapatikana, basi inapatikana kwa uzuri kabisa, mwanamichezo ambao unategea sikio hivi sasa. Lakini pia msikilizaji wa Kiss FM, tuko na Japhet Kaseba, wakati wenyewe huu ukiwa unaenda ukingoni kweli kweli, tunaendelea kuwa Naye na kumalizia yale ambayo yameweza kumleta hapa ndani ya Sport 120 akiwa ni mwenyekiti wa chama cha mabondia wa kulipwa hapa nchini Tanzania. Pengine Japhet, wito sasa ni upi kwa mabondia wenyewe ambao unawasimamia?
Wito ni cha kwanza kabisa ni mabondia wanatakiwa wajitambue, mabondia wanatakiwa wawe na upendo, wana ushirikiano, waamini kabisa kwamba kuna maisha baada ya boxing. Kwa kama wasipoweza kujenga upendo sasa hivi na ushirikiano, hawataweza kuja kuishi tena baadaye baada ya boxing. Kwa sababu ndugu yako ni boxer, kwa sababu ni boxer, atakayekuzika ni boxer. Kwa hiyo waamini, wasikubali kutenganishwa. Tunashindana kimichezo lakini tushindane kiadui, na wakishajitambua kila kitu kitaenda vizuri. Bondia ndugu yake ni kocha, kocha na bondia ni kitu kimoja, kwa lazima tushirikiane ili nyumba moja tunajenga, kwa hiyo haina haja kugombea fito.
Haya, mnajenga nyumba moja, lakini katika vyama vingi vya michezo hapa nchini ukiondoa chama cha mpira wa miguu ama shirikisho la mpira wa miguu, changamoto kubwa katika masuala ya kujibrandi ni wao kuwa karibu na vyombo vya habari. Pengine watu hawafahamu huko kinaendelea nini, waandishi wakiwatafuta kunakuwa na kona chenga chenga, mitandao ya kijamii hamko active, na sasa ulimwengu umehamia katika kiganja ama ulimwengu huko kidigitali zaidi. Pengine kwa upande wenu katika masuala mazima ya habari katika chama chenu mmejipangaje nacho?
Kwanza tuna plan moja, tumeanzisha magrupu yetu. Sasa sasa tujajipanga vizuri, lakini katika moja la grupu ambalo wanachama wote tunategemea Mwenyezi Mungu akijalia tutawashirikisha waandishi wa habari pia. Kwa vile vitu ambavyo tutakuwa tunajaribu kujadiliana na kuvipanga, basi tutakuwa tuko pamoja na waandishi wa habari, kwa sababu pia wenyewe watakuwa wanatupa mawazo yao tofauti, lakini pia tutakuwa tunatoa mawazo yetu ambayo tunafikiria. Kwa hiyo kwa sababu wanakuambia bila waandishi wa habari habari zako hazitafika popote wala zitafanya kazi yoyote, kwa sababu lengo ni jamii, ni dunia itutambue na ijue tunafanya nini na kuweza kutufikisha tunapotaka kwenda, sio?
Haya, na muda wetu unatutupa mkono. Kwa kumalizia, tunagana vipi hivyo Japhet, unaweza ukatuambia neno lako la mwisho, na pia sisi tunakushukuru sana pia kwa kushirikiana nasi.
Kwanza kikubwa kuliko chote, nataka mabondia waweze kujitambua watu wote, wajue hii ni maisha, hii ni kazi yao, hakuna kazi nyingine watakaweza kuifanya baada ya hii. Kwa hiyo wawekeze, watengeneze mazingira yao na familia yao na watoto zao, ili mara baada ya mchezo kufikia mwisho basi waweze kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Lakini kikubwa kuliko vyote waweze kuwa na upendo, waweze kujielimisha, tusisaidiane, tushirikiane, tupendane, tusioneane wivu. Mbona mwenzako anafanikiwa, jitahidi kuangalia utafanikiwa vipi zaidi yake bila kumwonea wivu. Kwa sababu wote ni kitu kimoja, tunajenga nyumba moja, haina haja ya kugombea fito, hakuna haja ya kukubali kutenganishwa, tushirikiane na Mungu atatusaidia. Na pia tuweze kushukuru vyombo vya habari vinatusupport sana, tuweze kushukuru serikali yetu imetusupport pia na vyombo vyake vyote vya kutenda kazi, lakini tumtangulize Mungu mbele katika kila jambo. Mungu ndio mpango mzima, ni Mungu ndio kila kitu.
Haya, tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Mungu ndio mpango mzima, Mungu ndio kila kitu. Na sisi tukushukuru sana, lakini pia tukukaribishe wakati wowote ndani ya Sport 120. Tunafahamu kwamba ni kipindi cha sport, michezo yote hapa inaweza kujadiliwa. Kwa hiyo mkiwa na jambo msije mkasita kwamba hapa vipi. Nyie karibuni sana, milango iko wazi.
Tunashukuru sana kwa support zenu, mmekuwa na support na sisi kwa miaka yote. Kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, tubariki wote kwa pamoja.
Amina. Na haya, tunakushukuru sana. Haya msikilizaji, dakika 45 za kipindi cha pili tunakwenda kuzifunga kwa namna hiyo, lakini pia tulikuwa na CRDB Bank, tulikuwa na Movit, bila kusahau SBC kwa kinywaji pendwa cha Pepsi, nao tulikuwa nao. Tunatoka wage kisha kisa habari inafuata. Baada ya hapo tutaendelea na taarifa nyingine katika Extra Time sehemu ya kwanza kwenye maktaba. Siku na tarehe hii hapa kama leo tutakwenda kumwangazia nyota klabu ya soka ya Chelsea Romelu Lukaku akiwa amezaliwa siku na tarehe hii hapa kama leo. Kwako wewe unahusudu nini kutoka kwake? Yako mengi kabisa utakayokwenda kuangaza. Unaweza kutuandikia kupitia 0783 88 22 66.
Sports 120.
Gida mwanangu Gida, nasema Gida, mkubwa wao Gida, Pepsi mpaka Maxi Gida, Gida mwanangu Gida, Ash Pajero Gida, Aga Mirinda Gida, 7 Up Gida, Osh Gida, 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 Osh Ay Gida, Gida, Asa Pepsi Gida, Gida, Osh Ay Gida.
Gida Burudika na Pepsi Max 7 Up Free. Unadhani inaishia hapo tu? Hapana! Sasa kuna ingizo jipya la Mirinda Orange Free, zote zikiwa na ujazo wa mililita 500. Mjini tunasema mkubwa wao kwa shilingi 500 tu. Soda pendwa kwa bei pendwa.
Leo kabla kesho. Ukipambazuka kuna jana ila twaianza leo. Welipuze shuka, pambana kesho upate cheo. Anza leo kuijenga kesho, tena pambana. Yani usichoke kabla jua halijazama. Yale masaa dakika ndo yanakatika mno, basi anza kuijenga leo iwe kesho ya mavuno. Amini msingi wa kuijenga kesho unaanza leo, leo kabla kesho, ili tuko kipambazuka upate cheo. Leo kabla kesho, usichoke, ongeza juhudi za kupambana. Leo kabla kesho, ili tu ikifika kesho nawe wacha alama. Leo kabla kesho, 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 kesho.
Uendeshaji wa biashara kwa sasa si zile kubwa kubwa, hata zile ndogondogo, umekuwa ni wa changamoto sana kwa wafanyabiashara, wakiwaza na kuwazua njia sahihi na ya haraka ya kuwafikia wateja wao. Ndiyo maana idara ya masoko ya Kiss FM Radio imeliona hilo na kulipatia ufumbuzi. Tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie kirahisi kabisa kupitia matangazo yetu. Wasiliana na kitengo cha masoko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0712851090 au 0717006026 na 0755533355 au fika katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Kinondoni Biafra, mtaa wa Tibaijuka, au ofisi zetu zilizopo Ilemela jijini Mwanza. Biashara ni matangazo, tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie.
This is Kiss News. News.
Naam, hujambo na karibu katika Kiss Habari kwa wakati huu. Jina langu ni Salim Bichuka.
This is Kiss News.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju ametaka mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs yapatayo 4909 nchini kuwasilisha maelezo ya kwa nini wasifutiwe usajili kwa kukiuka sheria na taratibu zinazoyaongoza. Mpanju ametoa agizo hilo alipokutana na NGOs mkoa wa Iringa katika ziara yake ya siku mbili mkoani humo yenye lengo la kufuatilia utekelezaji wa majukumu ya wizara. Mpanju amesema kuwa mashirika hayo yameshindwa kutekeleza matakwa ya kisheria inayowataka kuwasilisha taarifa zao kwa ajili ya uhakiki, lakini tangu zoezi la uhakiki lianze mwaka jana mashirika hayo yameshindwa kufanya hivyo. Naibu Katibu Mkuu amesema inatambua mchango mkubwa unaofanywa na mashirika hayo katika kutekeleza shughuli na huduma mbalimbali kama elimu, afya, maji pamoja na huduma mtambuka, ikiwemo kusaidia kupambana na ukatili na kuchangia amani na utulivu nchini.
This is Kiss News.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Jenista Christian Omolo amesema kama wizara katika mwaka uliopita imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya mikopo ya usafiri kwa watumishi. Amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano wa baraza la wafanyakazi ulioanza Mei 12 na kuhitimishwa leo. Aidha, Jennifer amesema baraza hilo liliitishwa kwa lengo la kupata taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka uliopita na kuangalia vipaumbele ambavyo vitafanyika kwa mwaka unaokuja wa 2022-2023. Pamoja na hayo, amesema wizara hiyo kwa sasa inajenga jengo katika mji wa serikali Mtumba. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha wizara hiyo inapata ofisi nzuri na watumishi waweze kuenea. Hata hivyo, Wizara ya Fedha na Mipango imeandaa mkutano wa baraza hilo, lengo likiwa ni kuhakikisha wanapata maoni kutoka kwa wafanyakazi kupitia baraza lao na namna bora ya kushughulikia watumishi.
This is Kiss News.
Naibu Waziri Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara Exaudi Kigahe amesema wataendelea kulisaidia shirika la viwango Tanzania TBS kwa kutimiza majukumu yake na kuhakikisha kuwa inaendelea kuwahudumia wananchi kwa umahiri na ufanisi katika nyanja zote za uzalishaji bidhaa na utoaji huduma kwa mujibu wa sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009 pamoja na marekebisho yake. Kigahe amesema hayo jijini Dodoma wakati wa hafla ya kupokea cheti cha uthibati ya utoaji huduma za uthibitishaji wa mifumo ya kimanagement. Aidha amesema ili taasisi ya uthibitishaji mfumo kama ilivyo TBS CB iweze kupata cheti cha ithibati ya umahiri, kuna hatua mbalimbali ikiwemo kuweka na kufuata mifumo kulingana na matakwa yaliyoainishwa kwenye kiwango cha kimataifa ISO mkwaju IEC 1721. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TBS Profesa Othman Chande Othman amesema ithibati ina faida kubwa, kwani kitendo cha kupata ithibati inathibitisha uwezo wa shirika dunia nzima. Hata hivyo, ithibati ina manufaa makubwa kwa taasisi za umma na binafsi na kwa wadau wa huduma zilizotolewa na taasisi hizo kwa ujumla.
This is Kiss News.
Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss amesema vikwazo vya kimataifa dhidi ya Urusi vinapaswa kuondolewa tu wakati wanajeshi wake wote wakiondoka Ukraine. Liz Truss ameuambia mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa G7 nchini Ujerumani kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin lazima akabiliane na kushindwa, jambo linalozuia uchokozi zaidi. Pia ametoa wito kwa Ukraine kuongeza upatikanaji wa zana za kijeshi za NATO. Mawaziri wa mambo ya nje wa G7 watakutana leo siku ya Ijumaa na wenzao wa Ukraine na Moldova.
This is Kiss News.
Na katika michezo, wakala wa mshambuliaji wa Brazil na Manchester City Gabriel Jesus ameeleza kwamba nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 amefanya mazungumzo na Arsenal kuhusu uwezekano wa kuhamia huko. Wakati huo huo, klabu ya Juventus wako tayari kumpa kiungo wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba paundi milioni 8 kwa mwaka, kama paundi 160,000 kwa wiki, pamoja na marupurupu na ada ya kukubali kutua Juve. Mkataba Pogba unamalizika mwishoni wa msimu na Manchester City wanatajwa kumtaka nyota huyo mwenye umri wa miaka 29. Mwisho wa Kiss Habari kwa wakati huu. Habari nyingine usikose kujiunga nasi ifikapo majira ya saa 1 kamili. Jina langu ni Salim Bichuka.
Uendeshaji wa biashara kwa sasa si zile kubwa kubwa, hata zile ndogondogo, umekuwa ni wa changamoto sana kwa wafanyabiashara wakiwaza na kuwazua njia sahihi na ya haraka ya kuwafikia wateja wao. Ndiyo maana idara ya masoko ya Kiss FM Radio imeliona hilo na kulipatia ufumbuzi. Tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie kirahisi kabisa kupitia matangazo yetu. Wasiliana na kitengo cha masoko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0712851090 au 0717006026 na 0755533355 au fika katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Kinondoni Biafra, mtaa wa Tibaijuka, au ofisi zetu zilizopo Ilemela jijini Mwanza. Biashara ni matangazo, tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie.
Sipati bonus, sipati chochote, lakini mkataba sina. 6 years wanakuja watu wanachukua mikataba, wafanyakazi, mie sipati, sina promotion. 700,000 hiyo hiyo imekaa imesimama kama mbuyu toka 2015. Sijajali, si Simba yangu, mimi naipenda hii klabu, namwachia nani? Nani atakaenda kupambana na watu sugu kama waandishi wa habari wa Tanzania wakiamua lao?
Wakichukua Morrison na nyewe tafuteni wa kuchukua basi.
Sports 120. Na hii ni Extra Time, sehemu ya kwanza.
Maktaba ya Sports 120. Sports 120.
Ni Sport 120 Extra Time sehemu ya kwanza. Shukrani sana, shukrani za dhati, shukrani za kipekee kwa Salim Bichuka kwa kutupitisha katika Kisa Habari. Sasa Sport 120 irejee mwanamichezo. Tukiwa hapa tunaenda kuangazia yale ambayo yameweza kujili siku na tarehe hii hapa kama ya leo miaka iliyopita, ikiwa ni Mei 13 mwaka 2022. Tuende tukaanze hapo mwaka 1993 kule nchini Ubelgiji katika mji wa Antwerp aliweza kuzaliwa Romelu Lukaku, maarufu ama wengine wakiweza kumwita Bolingoli. Amezaliwa siku na tarehe kama leo akiwa anatimiza miaka 29 leo. Nyota huyo anakipiga katika klabu ya soka ya Chelsea The Blues. Thomas Tuchel anasema ni miongoni mwa mastrika hatari kwelikweli kuwahi kutokea katika ulimwengu wa soka.
Kwa maneno yake yeye inabidi nikiri kwa kinywa chake yeye, lakini kwa maneno ya watu wengine kila mmoja na perception yake.
Okay.
Romelu Lukaku kwa jina lingine anaitwa Romelu Lukaku Bolingoli. Ukizungumza Dutch pronunciation Kioranzo lazima useme Romelu Lukaku. Alizaliwa tarehe 13 Mei mwaka 1993 Belgium huko, katika mji mmoja hivi unaitwa Antwerp, Belgium. Romelu Lukaku anacheza katika nafasi ya striker. Ni saizi ni anacheza katika klabu ya Chelsea. Maisha yake ya soka Romelu Lukaku alianza katika klabu moja hivi inaitwa Lubel Pum. Lubel Pum, akiwa na miaka 5 Romelu Lukaku aliweza kujiunga katika hiyo klabu. Kipindi hicho ilikuwa inajulikana kama Academy, lakini mwaka huo huo pia walitokea maskauti ambao walikuwa wanatokea katika jiji la Belgium, walikuwa wanaitwa Liz na mwenzie. Walikuwa wanacheza kwenye, walitokea kwenye tunasema Pro League ya ligi ya katikati ya jijini England, lakini walifika katika akademi ile na kuona kiwango cha Romelu Lukaku na kufanikiwa kumchukua na kuvutiwa naye. Kwa hiyo Romelu Lukaku 2006 alianza amini 2004 alianza kucheza kwenye klabu ya Lupel Boom, na baadaye 2006 aliweza kuscore goli 121 kwenye mechi 68. Sielewa vizuri. Baada ya hapo akiwa na miaka 13 alifanikiwa kusajiliwa kwenye klabu ya Anderlecht. Tunasema ni Mei 16 mwaka 2009 Lukaku alisainiwa kwenye timu ya Anderlecht ya vijana. Alipewa mkataba wa miaka 4 2009. Baada ya hapo alifanikiwa kucheza mechi kadhaa na kuweza kufanikiwa, lakini maisha yake ya Lukaku hayakuwa ya kudumu kwenye klabu ambazo zote ambayo amepita. Klabu ambayo amecheza kwa mafanikio mpaka sasa hivi, ukizungumzia katika kari yake ya mpira utazungumzia Inter Milan, lakini kwenye maisha nakwambia usiweze kukata tamaa, amini kile ambacho unaweza kukiamini. Romelu Lukaku baada ya kutoka pale aliingia zake Chelsea mnamo 2000 na msimu 2009 2010. Romelu Lukaku mnamo msimu 2011 2010 11 Romelu Lukaku alisajiliwa na Chelsea kwa kiasi cha paundi euro milioni 12, lakini aliongezewa ziada kama ataweza kufanya vizuri inaweza ikafika hata zaidi ya milioni 17 hadi milioni 12. Lakini baada ya hapo hakufanikiwa, hakuwa na msimu mzuri sana kwenye klabu ya Chelsea. Alifanikiwa kutolewa kwa mkopo kwenye klabu ya West Brom, inaitwa West Brom, inaitwa West Bromwich, inaitwa West Brom Albion. Alifanikiwa kutoa kwa mkopo, lakini baadaye akacheza cheza akafanikiwa tena kutolewa kwa mkopo kwenye klabu ya Everton. Klabu ya Everton ndo alianza kucheza sasa kwa mafanikio. Everton wakaonyesha interest, wakaamua kumsajili kwa moja kwa moja. Lakini baada ya hapo Manchester United tena nao pia akaonyesha interest, akasajiliwa kwa pesa nono tu. Baadaye United wakaamua kumuuza Romelu Lukaku kwenye klabu ya Inter Milan. Inter Milan of course alicheza kwa mafanikio makubwa. Baadaye kuonyesha kiwango kikubwa sana. Mabosi wake wa zamani au waajiri wake wa zamani waliweza kuvutiwa na kiwango cha Romelu Lukaku, wakaamua tena wamrudishe darajani, japo maisha yake hayakuwa mazuri sana darajani mpaka sasa hivi. Of course katika mechi ambazo alizoweza kucheza amescore takriban goli 15 kwa mashindano yote kwa ujumla. Sio wastani mzuri sana kwa msimu, lakini kwa top striker, amini top striker ambaye hapati nafasi sana kwenye kikosi, lakini kwa kiwango hicho cha magoli of course anaweza akasema kwamba ni magoli Ya kuridhisha kwa kiwango chake kama mtu ambaye hawezi kupata nafasi. Lakini alianza kucheza kwenye timu ya taifa kuanzia 2008 akiwa kama alianza kucheza kwenye timu ya taifa ya under 15, baadaye 2011 akacheza under 18, 2009 mpaka 2010 pia aliweza kucheza under 20, under 21. Pia amefanikiwa kufunga goli 101 kwenye michezo 64 ya timu ya taifa. Kwa hiyo Romelu Lukaku ni mchezaji ambaye pia amefanya makubwa kwenye taifa la Ubelgiji. Of course mpaka sasa hivi ni tunaweza kusema kwamba ni top scorer wa timu ya taifa ya tunasema Ubelgiji, sio Belgium tena, Ubelgiji. Kwa hiyo Romelu Lukaku, hiyo ndio story yake fupi. Lakini ukiachana na hiyo story yake fupi, nataka nikupe kisa kidogo cha Romelu Lukaku. Kwa nini Romelu Lukaku alifanikiwa kucheza ndani ya kikosi cha Manchester United pasipokuwa na ile performance ambayo watu wengi waliweza kuizungumzia, na kwa nini aliweza kufeli kwenye kikosi cha Manchester United. Romelu Lukaku kipindi anakuja, mtu ambaye alimleta Romelu Lukaku Manchester United alikuwa Jose Mourinho. Kwa kipindi kile Romelu Lukaku alikuwa ni mchezaji ambaye huwezi kumtaja top striker yoyote duniani pasipo kumtaja Romelu Lukaku. Kwa wakati ule alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Everton. Kwa hiyo Mourinho baada ya kuja Manchester United na Mourinho kipindi kile Manchester United walikuwa na mchezaji wao alikuwa anaitwa Zlatan Ibrahimovic. Baada ya kuondoka Zlatan akaja Romelu Lukaku. Romelu Lukaku katika ule miaka ambayo amecheza kipindi cha Mourinho yupo ndani ya United, alijitahidi sana kuonyesha kiwango kikubwa na of course alikuwa anafunga sana, lakini shida ilikuja baada ya Mourinho kuondoka. Alivyokuja Ole Gunnar Solskjaer, Romelu Lukaku akaanza kucheza out of position katika nafasi yake ambayo alikuwa anacheza kama tunasema typical number 9, yani mshambuliaji wa kati. Romelu Lukaku akahamishwa ile nafasi ya kucheza pale katikati, akaanza kucheza pembeni, kitu ambacho kilimsababishia Romelu Lukaku aanze kupoteza ile stability yote ya kufunga na kupoteza ile confidence yake. Of course kuna baadhi ya makocha anasema kwamba Romelu Lukaku Manchester United hakufeli, lakini alifeli kutokana na mfumo ambao alikuwa anachezeshwa pale. Baada ya hapo ilienda enda sitofahamu zikawa nyingi, Manchester United akaona mchezaji sio potential tena, sio azi yetu, akauza kwenda zake Inter Milan. Alivyoenda kule akakutana na Antonio Conte, masterclass huyu. Alijua uzoefu wa Lukaku ni wapi, alijua weakness ya Lukaku na strength yake iko sehemu gani. Kwa hiyo aliamua kumchezesha na mchezaji na striker msaidizi, tunasema namba 8, amini namba 9 wawili, au unasema namba 8 na namba 10 ambao tunasema ni double striker. Kwa hiyo Romelu Lukaku alikuwa kazi yake kubwa ni kufunga, Lautaro Martinez anamtengenezea nafasi. Kwa hiyo alivyokuja Chelsea ikawa ni kitu kile kile, aonyeshi performance ya hali ya juu, lakini akipata nafasi anazitumia. Kwa hiyo Lukaku ni mchezaji ambaye amepita majaribu mengi sana akisoka, lakini hakukata tamaa, aliamini kwenye kipaji chake. Watu wengi walimsema sana, hata Mourinho kipindi anatoka Manchester United alimsema sana Lukaku kwamba ni mchezaji ambaye control yake ni chumba na sebule. Kwa hiyo kwenye maisha inakufunza siku zote, amini kile unachokiweza kukiamini na usiweze kukatishwa tamaa na mtu yoyote yule. Kama ndoto zako zinasema kwamba hicho unachokifanya unaweza kufanikiwa, basi kisimamie, mwisho wa siku unaweza ukafanikiwa.
Haya, maisha akisema kwamba hizi ni ndoto zako na utaweza kufanikiwa, natakiwa uzisimamie mwenyewe na utaweza kufanikiwa. Hivi sasa Romelu Lukaku yuko katika klabu ya Chelsea, lakini kuna tetesi kwamba wakala wake anasema kwamba hana furaha hapo na anahitaji kurejea tena Inter Milan. Nitakuja kuziangalia huko kimataifa. Lakini pia siku na tarehe kama hii hapa leo Mei 13, 2018, meneja wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger aliweza kucheza mchezo wake wa mwisho ambao aliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Huddersfield kabla ya kutimka klabuni hapo baada ya kufundisha kwa kipindi cha muda mrefu. Mmemkumbuka Arsene Wenger ama kwa namna gani pengine labda mmemisi katika soka akisimama kama manager?
Arsene Wenger kumisiwa kwenye klabu ya Arsenal, of course kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kamisi, lakini kwa development ya sasa hivi Arsenal sidhani kama kuna,
Kuna mtu jana wakati mchezo wa Arsenal na Tottenham anasema umeendelea na Arsenal akapoteza, kuna mtu alisema kwamba yeye toka Arsene Wenger aondoke katika klabu ile ya The Gunners, basi ameacha tena kutazama mechi za Arsenal.
of course anaweza akawa sahihi, lakini anaweza sio sahihi kwa mtazamo wake ambao watu wengi kwa mtazamo ambao watu wengine wanaweza kudefine huo mtazamo. Kwangu mimi ukiniambia Arsene Wenger ameacha au hajaacha alama kubwa Arsenal, nitakwambia Arsene Wenger kaacha alama kubwa mpaka leo ambayo haitoweza kufutika. Arsene Wenger katika historia ya Arsenal Ni kocha ambaye kairejesha Arsenal katika tunasema mamlaka yake, authority ambayo Arsenal ilikuwa naye. Ulikuwa ukizungumzia Arsenal lazima uhitaje Manchester United. Ulikuwa ukizungumzia Arsenal lazima umtaje Arsene Wenger. Arsene Wenger ni kocha ambaye kaifanya Arsenal iwe hapa ilipokuwa sasa hivi. Of course Arsenal ilikuwepo before, lakini mtu ambaye aliipa thamani kubwa sana Arsenal ni Sir Arsene Wenger. Na kila mchezaji ambaye atazungumza sasa hivi Arsenal, ukimwambia meneja gani bora amewahi kufundisha klabu ya Arsenal, lazima atakwambia Arsene Wenger. Utamtaja Patrick Vieira, utamtaja Thierry Henry. Juzi tulikuwa tunamzungumzia mmoja anaitwa, utamtaja Ozil, utamtaja Lucas Podolski, utamtaja David Beckham, utamtaja wachezaji wengi ambao wamepita Arsenal, watakwambia ni meneja wa aina yake ambaye aliipa thamani klabu ya Arsenal. Kwa hiyo kukosekana kwa Arsene Wenger kwenye kikosi cha Arsenal, naweza nikasema kwamba kuna pengo, lakini kwenye maisha siku zote lazima utoe kitu ili kitu kingine kipya kiweze kuingia. Lazima uweze kuimplement falsafa mpya. Arteta alipita chini ya Arsene Wenger. Kwa hiyo ilifika, yani ilibidi hata kama Arsene Wenger angeendelea kubaki mpaka sasa hivi, lakini ingefika wakati kwamba Arsenal haitomhitaji tena Arsene Wenger, inahitaji mtu mwingine ili Arsenal iweze kusonga mbele. Kwa hiyo Arsene Wenger ni mmoja wa makocha ambao wameifanya Arsenal iwe mpaka sasa hivi hapa ilipo, japo makocha ambao wamepita Arsenal hawajaipa thamani ile ambayo aliipa Arsene Wenger thamani mpaka sasa hivi. Unaizungumzia kwamba Arsenal ni moja ya klabu kubwa na klabu ambayo ina falsafa yake, falsafa ambayo wao wanaamini kwenye vijana, na mpaka leo falsafa ambayo inaendelea nayo na Arteta anaendelea kuitumia. Kwa hiyo Arsene Wenger yeye alikubali kuwa selling club, sio feeder club. Alitanguliza maslahi ya pesa mbele kwa sababu aliamini kwamba Arsenal ni klabu ya wachezaji kutengenezwa na kupita kwenda kushaini nje, sio wachezaji kwenda kushaini Arsenal na kuweza kufikia yale malengo yake ambayo amejiwekea. Kwa mfano Thierry Henry alipita Arsenal lakini hakuweza kushinda kile kitu kikubwa au kikombe chochote kikubwa ukiacha EPL, lakini baada ya kwenda zake Barcelona aliweza kupata matarajio yake yote na matakwa yote ambayo alikuwa anahitaji kwenye level ya klabu.
Matakwa yote ambayo alikuwa na yahitaji katika level ya klabu, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania, ni Arsene Wenger huyu ambaye siku na tarehe kama leo na 2018 tunakumbuka siku ambayo iliweza kuondoka ama kuweza kutoa mkono wa kwaheri, bye bye baba Jeni, ndani ya klabu ya soka hiyo ya Arsenal. Lakini pia kulipigika mchezo mwingine wa kukata na shoka, Manchester City dhidi ya QPR. Wengine wakihitaji kupambana kubaki katika ligi kuu ya England na wengine wakiendelea kupambania ubingwa ambao walikuwa wakiuhitaji.
Queen Park Rangers. Ni takriban miaka 44 ilipita, Manchester City hawajawahi kuchukua kombe lolote au kombe la EPL. Of course kulifanyika investment kubwa sana ambapo iliwakalisha takriban miaka 44 na iliwafanya Manchester City waweze kusubiri. Ilifika wakati kwenye mpaka dakika za mwisho, mpaka mechi ya mwisho. Hiyo siku ilipigika, kulikuwa na mechi nyingine ambayo pia ilikuwa inachezeka. Walikuwa wanacheza United na jina limetoka kidogo, lakini walikuwa wanacheza United na Man City pia alikuwa anacheza pia kwenye viwanja vile tofauti. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri mmoja akipoteza mwingine aweze kutangaza ubingwa. Ilikuwa ni tofauti ya pointi moja. Ilikuwa dakika ya mwisho kabisa, Kun Aguero anaweza kuipatia Manchester City goli la ushindi na kuisababishia Manchester City kuweza kutoa taji lake la kwanza la EPL takriban miaka 44 iliyopita na kufanya Sergio Aguero ndo mchezaji pekee ambaye alipeleka Man City kwenda kupelekea ni mchezaji ambaye alipelekea Man City kufanikiwa kwenda kuelekea mafanikio ambayo walikuwa wanasubiria kwa hamu takriban miaka yote ambayo wamecheza. Of course kwenye kikosi cha City kulikuwa na wachezaji ambao wengi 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 walikuwa ni top class. Ulikuwa unamzungumzia Mario Balotelli, ulikuwa unamzungumzia mtu mmoja anaitwa Dzeko, ulikuwa unamzungumzia Aguero, ulikuwa unamzungumzia Vincent Kompany, ulikuwa unamzungumzia David Silva, ulikuwa unazungumzia Yaya Toure, of course Yaya Toure na ndo ulikuwa msimu wake ambao ulikuwa wa moto sana, lakini upande wa Queen Park Rangers kuna mtu mmoja hivi aliweka kamba mbili peke yake, Mwafrika mmoja hatari sana kwa kipindi hicho, alikuwa anaitwa Demba Cisse. Demba Cisse ndo mtu ambaye alifanikiwa kufunga magoli mawili na kuzima zile ndoto za Manchester City kwenda kutoa taji la EPL kwa msimu huo. Kwa hiyo of course ukiangalia kwa kipindi kile Manchester City walikuwa wanahitaji sana hizo alama tatu ili kuweza kuchukua ubingwa ambao walikuwa wanausubiria kwa miaka yote.
Na leo tumeona taarifa kwamba Manchester City wameweza kumchongea sanamu Sergio Kun Aguero kutokana na kile kikubwa ambacho aliweza kukifanya.
Queen Aguero.
Miongoni mwa vitu hivyo ni nao katika mchezo huu pia, akiwa yeye ndio mfungaji bora wa muda wote ndani ya kikosi cha Manchester City.
Of course. Yeah, of course ilikuwa ni dakika ya mwisho. Unajua hiyo mechi kama unakumbuka vizuri, ndege ilikuwa inapita Etihad na Old Trafford. Kwa hiyo ndege popote pale ilikuwa inatafuta sehemu ya kutoa ili ipeleke kombe. Kwa hiyo iliwachukua mpaka dakika 93, iliongeza dakika 3, ilikuwa 2-2. Dzeko alirudi kambani na Balotelli of course alifanikiwa kufunga, lakini iliwachukua mpaka dakika ya 93 kwenye za nyongeza ili kuweza kupata goli la ushindi, kuweza kutangazwa mabingwa kwa wakati huo. Of course jiji la Manchester City lilijaa sana na furaha. Nakumbuka huo uwanja watu wengi walishuka majukwani kuja kusherehekea, na kwa kipindi hicho kocha Manchester City alikuwa mtu mmoja anaitwa Roberto Mancini ambaye ni kocha Italia, ni kocha Italia kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa kipindi hicho Man City walikuwa wanalihitaji sana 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 kombe la EPL kwa wakati ule, kwa sababu walilimiss takriban miaka 44 walishindwa kulipata hilo kombe, na kwa investment ambayo ilifanyika kwa kipindi kile kulikosa lile kombe of course ilikuwa ni dhambi kubwa sana wao kulikosa lile kombe. Kwa hiyo iliwalazimu kusubiri mpaka dakika za mwisho na mechi ya mwisho ili kuweza kutangazwa mabingwa wapya wa EPL kwa wakati ule.
Haya ni mabingwa wapya hawa EPL ambao wakati huo siku na tarehe kama hii hapa ya leo waliweza kupambana, lakini kuna wachezaji ambao bado wamesalia ambao walikuwepo kwa wakati huo katika kikosi cha Manchester City ambao walicheza na QPR siku na tarehe hii hapa kama leo, ingawaje Sergio Kun Aguero mwenyewe hivi sasa amestaafu kutokana basi na kile ambacho alikipata katika matatizo ya moyo akiwa na klabu yake nyingine ya FC Barcelona.
Wachezaji ambao walisalia, sina uhakika kama kuna wachezaji ambao walichukua ubingwa na Manchester City ambao wamesalia mpaka sasa. Of course angekuwepo Vincent Kompany ningesema kwamba huyu ni legendary, lakini the rest naamini wengi wameondoka pale kwenye kikosi cha Manchester City, waliobakia ni wapya pale. Ya mkongwe ambaye amebakia kwenye kikosi cha Manchester City unaweza ukamtaja ni Kevin De Bruyne peke yake, na Kevin De Bruyne kwa wakati huo hakuwepo kwenye kile kikosi ambacho kilichukua ubingwa. Endapo kwa Aguero angekuwepo kwenye kikosi, of course ningesema kwamba Aguero pia alikuwepo, lakini mpaka sasa hivi wengi wengi waliobakia kwenye kikosi cha Manchester City sidhani kama walikuwepo kwa muda ule ambapo Manchester City wanachukua ubingwa.
Haya msikilizaji, kupitia 0783882266 unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi wa maandishi na sisi tukaweza kupita nao hapa siku na tarehe kama hii hapa leo. Ni wapi ulikuwa ukikumbukia, basi unaweza ukaandika ujumbe na sisi tukaweza kupita nao kutokana na kile ambacho unatuambia ama kwa kile ambacho unakisikiliza kupitia 0783882266 ndio unaweza kuandika. Huku ni Sergio Kun Aguero akiweza kuipa ubingwa klabu yake ya Manchester City kwa bao la dakika za jioni kabisa, lakini kule Arsene Wenger akiweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Arsenal. Lakini pia siku na tarehe kama leo pia ameweza kuzaliwa Romelu Lukaku. Lakini na mabao ambayo iliweza kufungwa, Pablo Zabaleta aliifungia Manchester City, Edin Dzeko pamoja na Sergio Kun Aguero.
Yeah.
Lakini kwa upande wa kikosi cha QPR wao ni Djibril Cisse, lakini pia Jamie Mackie pamoja na Joey Barton aliweza kupata red card katika mchezo huo, na Manchester City waliweza kutawala mchezo kwa asilimia 81, nile possession asilimia 81 kwa 19. Kadi za njano iliweza kutoka 1-1, lakini red card ikitoka 1 kwa upande wa QPR. Foul zilichezeka 7-4 na saves QPR walifanya saves 12 kwa 1 ambayo iliweza kuifanya klabu ya soka ya Manchester City. Langoni ilikuwa Joe Hart, lakini pia Joleon Lescott alikuwepo, Vincent Kompany mwenyewe alikuwepo katika kikosi kile cha Manchester City, Gal Click Pia alikuwepo Pablo Zabaleta naye alikuwepo, Gareth Bale alikuwepo, baada ya kutoka ndio akaingia Edin Dzeko ambaye aliweza kufunga bao katika mchezo huo.
Edin Dzeko mpaka leo anacheza ujue. Anacheza kwenye klabu ya Inter Milan. Edin Dzeko
Yaya Toure pia alikuwepo ambaye alitoka na nafasi yake ikaendelea kuchukua na Nigel de Jong, David Silva ambao wanaendelea kuwepo ni David Silva, Samir Nasri,
alikuwepo. Samir Nasri alikuwepo, ametoka Arsenal muda huo ndo anakuja zake Manchester City
Sergio Kun Aguero ambaye ndiye alipata kadi ya njano kwa kikosi cha Manchester City naye alikuwepo, Carlos Tevez pamoja na mtukutu Mario Balotelli ambaye aliweza kuingia dakika ya 45. Lakini katika kikosi kile cha akiba alikuwa Alexander Kolarov, lakini pia James Milner, alikuwa Micah Richards pamoja na Costel Pantilimon ndio ambao walikuwepo katika kikosi hiko hapo cha Manchester City ambacho kiliweza kuweka historia ya kuweza kushinda ama kuweza kupata taji kwa msimu huu hapo mwaka 2018. Bao la Sergio Kun Aguero akijengewa sanamu.
2012.
Sanamu lake 2022 ndio limejengwa sanamu.
Man City wametoa heshima, tunasema ile recognition kwa wachezaji wake ambao wamefanya vizuri. Kajengewa sanamu pale David Silva, kajengewa sanamu Vincent Kompany, sasa hivi kajengewa sanamu Kun Aguero, Sergio Kun Aguero. Kwa kipindi kile ilikuwa sio rahisi kwa sababu kipindi kile Aguero ndo ametokea sasa Atletico Madrid kuja zake kwenye klabu ya Manchester City. Kwa hiyo haikupaswa kupewa sanamu, lakini kwa alichokifanya ndani ya klabu ya Manchester City, kama singeweza kupewa recognition yoyote ile, watu wengi wangeweza kudoubt, lakini wamejua mchango wake ni upi, na mpaka sasa hivi amepewa ile thamani ambayo alipaswa kupewa.
Haya, extra time sehemu ya kwanza tunaifunga hiyo msikilizaji. Sasa twende tukaangaze katika extra time sehemu ya pili.
Follow us on Instagram, Facebook and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KissFM Tanzania.
At Kiss FM Tanzania.
KissFM Tanzania.
Sports 120 na hii ni extra time, sehemu ya pili. Sports 120.
Ramos! Oh! Extraordinarily, an own goal from Sergio Ramos. And Bayern Munich have their lead back on the night. We have absolute parity.
2-0 Manchester United. Ander Herrera with his first Premier League goal since February of last year.
Sports 120 kimataifa. Sports 120.
Ni wasaa sasa wa kuvuka mipaka ya Tanzania kwenda kuangaza kule katika medani za kimataifa, leo ikiwa ni Mei 13, msikilizaji. Kesho kule nchini England katika uwanja ama dimba lile la Wembley kutapigika mtanange mkubwa, ni fainali ya FA Cup baina ya klabu ya soka ya Chelsea the Blues dhidi ya FC Liverpool. Wawili hawa waliweza kukutana basi mwezi Februari katika fainali ya Carabao Cup na Liverpool akaweza kutoa taji hilo, lakini wanaenda kukutana tena kwa mara ya pili kwenye fainali katika dimba la Wembley, ambako mchezo huo basi, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania, utapigwa majira ya saa 12 na dakika 45 jioni. Paulson akiwa ndio miongoni mwa waamuzi watakaochezesha ama watakaosimamia sheria 17 za mpira. Tukikumbuka katika fainali iliyopita ama tukitazama trendi hii hapa ya sasa, tunaona si tu fainali dhidi ya Chelsea kwamba Liverpool ana fainali tatu. Ana fainali ya EPL, ana fainali ya hapa FA Cup, lakini ana fainali ya UEFA Champions League, na watu wanakwenda kumtazama kinaga ubaga katika mchezo huu. Hataweza kuyapata ama kuyabeba mataji hayo ambayo yako karibu naye, ni dhidi ya Chelsea ambayo haina taji lolote katika msimu huu hapa wa mwaka 2021 2022. Nao wataruhusu kwa mara ya pili Liverpool waondoke na taji machoni mwao.
Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea ndani ya uwanja. Kwa hiyo Sidhani kama kuna sababu ambayo itapelekea Liverpool kuweza kukosa ubingwa au Chelsea kukosa ubingwa. Of course Liverpool juzi wametangaza kwamba mchezaji wao Fabinho hataweza kujumuishwa kwenye mechi ya kesho kutokana na matatizo yake ya injury ambayo amepata kwenye mechi ya Aston Villa. Kwa hiyo kutakuwa na pengo kubwa sana, lakini ukiangalia Chelsea ambao hawana taji lolote sasa hivi msimu huu. Kwa hiyo wao kitu ambacho kimebakia kwao ni kuweza kushinda, kumaliza top 4 na kuweza kupata matokeo dhidi ya mechi dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo kwenye makaratasi unaweza ukaona kwamba Liverpool ana advantage kubwa kutokana na consistency wake, lakini doubt yangu kubwa ni Liverpool wao kwenda kuweza kuwini hiyo FA Cup. Sasa hivi Liverpool katika mtu ambaye anatembea na pressure kubwa ni kocha Jurgen Klopp, kwa sababu ana fainali tatu mkononi mwake. Ana fainali ambayo anaweza kugombea ubingwa wa EPL, ana fainali ya UEFA, ana fainali ya FA. Kwa hiyo anaweza akapoteza hizo zote tatu na anaweza sishinde, anaweza akapata zile zote tatu. Kwa hiyo anawahitaji wachezaji wake kwa kiwango, anahitaji wachezaji wake wote wakiwa fiti na wakiwa kwenye kiwango cha hali ya juu. Kwenye kila mechi ambayo anaicheza Jurgen Klopp kwake ni fainali. Kwa hiyo Chelsea anaweza akatumia hiyo advantage kwa sababu anajua kwamba Liverpool sasa hivi anatetea ubingwa dhidi ya City au anagombania ubingwa dhidi ya City. Liverpool sasa hivi anagombania ubingwa dhidi ya Real Madrid. Kwa hiyo kuna advantage pia Chelsea anaweza akaipata kutokana na wachezaji wake kutokuwa kucheza wachezaji wa Liverpool kuto kutoa ile performance ya hali ya juu au kuto kucheza kwa 100% kuweza kuogopa kwamba anaweza akapata injury yoyote au majeraha yoyote ambayo atasababishia kukaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni fainali ambayo inaweza ikawa inaweza ikawa advantage kwa Thomas Tuchel au inaweza kuwa disadvantage kwa Jurgen Klopp kutokana na aina za sababu ambazo anazipitia.
Haya msikilizaji, kwa upande wako wewe unaonaje? Unaweza kutuandikia ujumbe nasi tukaweza kupita nao, lakini pia tukitoka huko tunatoka angazia lingine hili ambalo la mchezaji bora wa EPL mpaka hivi sasa majina 8 yamesalia katika kinyang'anyiro hiko, lakini KDB Kevin De Bruyne wa Manchester City ambaye aliwahi kuchukua tuzo hiyo mwaka 2020 ameingia katika kinyang'anyiro kwa mara nyingine tena, yeye dhidi ya Mohamed Salah ambaye naye aliwahi kuchukua tuzo hiyo mwaka 2018. Watu wengi wameitazama bato hii kulikoni wale sita ambao wameingia nao katika ile hatua ya nane bora katika kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa EPL kwa msimu mwaka 2021 2022. KDB Mo Salah.
Na unajua shida kubwa ambayo watu wengi tunaiona au watu wengi ambao tunapata nao kwenye mpira wa sasa hivi. Unajua mpira sasa hivi unaamuliwa na namba, na namba ndo mpira. Kwa hiyo hili uwe bora zaidi unahitaji kuwa na namba kubwa. Sometimes mpira hauhitaji namba pia ili uweze kuwa bora. Mohamed Salah of course namba zake ziko juu sana zaidi ya Kevin De Bruyne, lakini Kevin De Bruyne hana namba kubwa sana. Lakini kama mimi ni kocha au kama mimi ni mpiga kura ambaye natoa maamuzi nani anapaswa kuwa mchezaji bora, naangalia statistics za mchezaji, sitoangalia namba. Naangalia mchezaji hatanipa nini kwenye mechi gani au kwenye mechi mchezaji naweza nikamtumia vipi kwenye mechi fulani. Kwa hiyo Mo Salah na Kevin De Bruyne, Mo Salah utampa tuzo kwa sababu ana namba kubwa sana kuliko Kevin De Bruyne, lakini Kevin De Bruyne ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kile unachokihitaji kwenye muda sahihi ambao wewe pia unaweza ukahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi lazima nitaenda na Kevin De Bruyne kwa sababu ananipa kile ambacho naweza kukipenda na kuhitaji, lakini Mohamed Salah of course atakuwa favorite kwa sababu za namba zake na statistics zake.
Haya, statistics zitambeba Mohamed Salah, lakini pia KDB ana nafasi hiyo kutokana na mchango wake katika timu. Lakini tumewazungumzia wale wawili ambao wamekuwa gumzo sana. Nafasi ya hawa sita waliosalia iko wapi? Ama tuseme tusiwajumuishe, ama wanaweza akatoka katika hatua ya nne bora na hata kufikia katika ile tatu bora wakaweza kutoka. Ambao wamejumlishwa pia ni Bowen, Joao Cancelo, Trent Alexander-Arnold, Bukayo Saka, Heung-min Son, James Ward-Prowse ambao wameweza kuingia pia katika hatua hii ya nane bora. Kuna hapo Arsenal, kuna Liverpool, kuna wengine Tottenham, West Ham.
Kuna West Ham, Eric Bowen West Ham. Of course ndio maana narudia tena kwamba wanaoweza kutoa hizo tunzo Wanaangalia vitu vingi sana, lakini kigezo kimoja au kigezo kikubwa ambacho wanakiangalia ni namba, statistic, yani data zako ziko vipi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo Mohamed Salah atakuwa favorite kutokana na namba zake ambazo alizonazo. Of course namba zitambeba sana, lakini Heung-min Son of course ana namba kubwa sana. Eric Bowen ana mchango mkubwa sana kwenye klabu ya West Ham. Kevin De Bruyne ana mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Manchester City. Na Saka the same, waliobakia wote wana mchango mkubwa, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wanaangalia ni namba, statistiki zako, idadi gani ya magoli umefikisha, assist. Hicho ndio kitu ambacho kinatuhukumu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kama mimi ningekuwa ndo natoa hiyo tunzo, nisingeangalia namba, ningeangalia mchezaji huyu ananipa nini kwenye timu yangu, ananiofa kitu gani. Of course ukimcompare Mohamed Salah na Kevin De Bruyne, ni wachezaji wawili tofauti, ni wachezaji ambao wanacheza kwenye namba mbili tofauti, lakini Mohamed Salah atakupa magoli pale unapohitaji magoli, lakini Kevin De Bruyne atakupa stability ya timu pale unapoweza kupossess na kuweza kupata matokeo. Haya yote yanawezekana, lakini kwangu mimi naangalia mchango zaidi ukiachana na namba. Kitu gani kinaweza kikaninufaisha kwenye mchezo wa mpira wa miguu? Of course magoli yanaweza kaninufaisha kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini mchango wa mchezaji yule anaotoa kwenye klabu pia lazima niuheshimu. Pep Guardiola alishawahi kusema kwamba watu wengi sasa tunaamini kwamba mchezaji bora anatakiwa awe na magoli mengi au anatakiwa na namba nyingi, lakini kwangu mimi siangalii magoli, siangalii magoli, siangalii nini, naangalia mchezaji ananiofa nini kwenye timu yangu, wapi naweza nikamtumia akaniofa kile kitu ambacho anaweza kunipa kwa wakati fulani. Kwa hiyo Mohamed Salah always atabaki kuwa ni favorite kwa watu wengi kutokana na statistic na namba zake alizonazo, lakini kama kocha au kama mimi ndo ningekuwa natoa hizo tunzo, ningeangalia mchango wa mchezaji anaonipa kwenye timu. Of course atanifungia magoli, lakini kuna kitu cha ziada lazima atakuwa ananipa. Kevin De Bruyne anaofa kitu kikubwa sana kwenye klabu ya Manchester City, sio kufunga tu, lakini unaona the way anavyo operate team, the way anavyo drive team kutoka chini kwenda juu, jinsi gani anaweza kutoa assist zake. Kwa hiyo kwangu mimi lazima nitaenda na Kevin De Bruyne kutokana na mchango ambao ananipa kwenye klabu yangu.
Utaenda na Kevin De Bruyne, lakini pia baada ya ile North London Derby ya Tottenham dhidi ya Arsenal, ushindi wa jana wa Tottenham Hotspur umemwongezea bao Heung-min Son, sasa hivi ana mabao 21 nyuma ya bao moja dhidi ya Mo Salah.
Ya bao moja ya Mohamed Salah.
Pengine hicho ndicho kigezo ambacho kinakufanya wewe sasa Isaac kumnyima tuzo Mo Salah.
Of course, yani naweza nikasema kwamba
Akishafikia sasa kigezo kile kinakuwa huenda kikaondoka.
kigezo kinaweza kikaondoka na kisiweze kikaondoka pia. Unajua watu ambao wanategua tunzo wanaangalia vitu vingi sana, lakini kitu kikubwa ambacho unaweza kukiangalia always ni namba zako kama mchezaji. Heung-min Son ukimzungumzia mchezaji potential sana kwenye klabu ya Tottenham Hotspur, lazima utamtaja Heung-min Son kwa sababu namba zake pia zinambeba. Harry Kane hana namba nyingi sana kwa msimu huu, lakini unaona jinsi gani ana mchango kwenye klabu ya Tottenham Hotspur. Sio kufunga tu, jinsi gani anaichezesha timu yake, jinsi gani ana operate, jinsi gani anaweza kuidrive timu yake kutoka juu kwenda chini, pembeni kwenda kulia, katikati ya kiwanja mpaka chini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ni potential kwa wakati gani na muda gani. Kwa hiyo kwangu mimi of course Heung-min Son na Mohamed Salah wote wananipa magoli, lakini si tuangalia magoli zaidi, mimi naangalia mchango wa mchezaji wangu kwenye timu anachonipa ukiachana na magoli.
Haya, naangalia mchango katika timu mchezaji kila anachompa, lakini wakati North London ikiendelea ama ikifanyika jana, licha ya kupoteza alama tatu, klabu ya Arsenal imeweza kupata kadi nyekundu ya 13 toka Mikel Arteta aongoze kikosi hiko. Inakuwa ni kadi nyingi sana kwa makocha ambao wamefundisha EPL toka waanze kufundisha, huyo na kadi nyingi sana kwa muda mchache ambao amekaa dhidi ya Arsenal. Shida ipi ya Arsenal? Saikolojia zao, pengine mwalimu hafundishi vizuri ama hawalishi vizuri chakula cha ubongo, ama tatizo limekuwa wapi kwa Arsenal? Kuna kipindi waliingia katika tuhuma za upangaji matokeo.
Ukiniambia wachezaji au ukiniambia kocha awape maneno au awape chakula cha ubongo wachezaji, of course nitakuwa nawakosea Arsenal. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna vitu vingi sana vinatokea uwanjani. Unajua kinachotokea uwanjani sio mwalimu amekipanga, kile ni baina ya mchezaji na wachezaji wenzake na referee. Of course mwalimu anaweza akakwambia kwamba mechi yetu tunabidi tuende na formation fulani na inabidi tucheze kwa ustahimilivu hali ya juu sana, lakini mchezaji kama mchezaji, kutokana na pressure ya mechi, kutokana na ubora au kutokana na ukubwa wa mechi, ukaamua kucheza kuikamia mechi na kucheza tofauti na mwalimu ambavyo alivyokuelekeza. Kwa hiyo Hivi vyote ambavyo vinatokea ndani ya mchezo ni of course nitasema ni pressure ya mechi ambayo Arsenal wanakuwa nao. Kwa mfano jana Arsenal walikuwa na pressure kubwa sana kuweza kupata matokeo kwa sababu Tottenham Hotspur alikuwa nyuma yake na of course ni yupo nyuma yake kwa alama moja nyuma. Walikuwa wanahitaji matokeo ya hali na mali ili waweze kumkimbia pale Spurs alipo, waweze kujizatiti kwenye top 4. Mpaka sasa hivi ukiniambia kati ya Tottenham Hotspur na Arsenal nani yupo kwenye pressure kubwa kupata matokeo, obviously nitakwambia Arsenal yupo kwenye pressure kubwa sana kupata matokeo kwa sababu anayemkimbiza anamkimbiza kwa kasi ya hali ya juu sana, lakini anayemfukuzia pia amemwacha mbali. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ya nne bado haina mwenyewe. Arsenal kabakiwa na mechi mbili dhidi ya Newcastle na dhidi na Everton. Tottenham Hotspur amebakiwa na mechi dhidi ya Norwich City na Burnley. Kwa hiyo ukiweka kwenye mizania sawa, unaweza ukaiona kwamba Tottenham Hotspur amebakiwa na mechi nyepesi sana kwenye mkono wake kuliko Arsenal. Arsenal mechi yake nyepesi ni dhidi ya Everton kwa mtazamo wangu, kutokana na Everton zoe nafasi alionayo. Lakini Norwich City kwa Spurs tayari ashateremka daraja. Burnley naye yupo kwenye mbio hizo za kujinasua ili asiweze kushuka daraja. Kwa hiyo of course ni mechi ambazo wao binafsi wanaamua sasa nani aweze kwenda juu na nani aweze kushuka chini. Kwangu mimi ili Arsenal aweze kubaki kwenye top 4 inabidi aweze kushinda mechi zake zote na Spurs aweze kushinda mechi zake zote. Kutokana na pressure alionayo Arsenal ni ngumu sana kuweza kushinda mechi zake zote kwa sababu anayemkimbiza naye pia anakuja kwa kasi ya juu, na akiangalia mechi zake alizonazo always unaweza kusema ni mechi rahisi sana kwake, lakini Arsenal pressure wanapata kutokana na aina ya matokeo ambayo wanayapata uwanjani. Kwa mfano kama jana ulikuwa unamuona Arteta jinsi gani anavyoweza kuhangaika kuwarudisha kisaikolojia wachezaji wake. Of course wachezaji walikuwa wanapambana sana, lakini wachezaji wa Arsenal kwa mfano kuna vitu vingine vinatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni unnecessary thing kabisa. Kwa mfano ile kadi nyekundu ambayo alipewa, unajua mchezaji una kadi ya njano tayari ambayo watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba sio sahihi kwa wakati ya kadi ya kwanza ya njano, lakini unajua wewe ni mchezaji wa mwisho kwenda kuokoa mpira, unampigia kipepsi mwenzako bila sababu. Of course ni nini? Hana mpira, hana chochote, mnakimbizana, unampiga kipepsi makusudi, unategemea nini? Lazima timu yako utaigharimu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea uwanjani ni kama pressure, sio mizigo ya kuweza kumlaumu kocha kwamba kocha waandae wachezaji wake kisaikolojia. Ile inatokana na situation ya mchezo wewe unavyoelekea.
Situation ya mchezo ndio inabeba huko. Tulitazama wale wachezaji walioingia katika top 8, lakini pia makocha ambao wanapambania tuzo ya meneja bora wa msimu yuko Pep Guardiola wa Manchester City, Jurgen Klopp, Patrick Vieira, Thomas Frank pamoja na Eddie Howe ambao ndio wameingia katika ile top 5 ya kuwania kocha bora wa msimu huu hapa. Kwa namna ambavyo vitu vinaenda ama kwa namna ambavyo mwenendo wa ligi wenyewe, karata yako unaitupa kwa nani?
Kwa zoe ligi inavyoelekea, of course nitaenda na City kwa sababu City ndo favorite mpaka sasa hivi. Hajapoteza mchezo na amebakiwa na michezo miwili tu mkononi. Of course City anahitaji alama tatu tu ili aweze kuwa bingwa, tofauti na Liverpool. Liverpool ni mtu ambaye anahitaji alama zote kwa sababu amewacha alama tatu nyuma. Kwa hiyo kwenye michezo miwili iliyobakia ni tofauti ya magoli takriban 5 kwenye msimamo. Kwa hiyo sidhani kama Liverpool kwenye mechi alizobakia anaweza akampiga mtu 5. Of course ni jambo ambalo linawezekana kwa Liverpool, lakini kutokana na situation ya ligi na watu ambao wanakutana nao hapo katika mazingira gani, kwa hiyo inakuwa vigumu sana kwa Liverpool kupata matokeo magumu, na kutokana na game time ambazo alizonazo mwenyewe Liverpool inakuwa ni ngumu sana kwa timu yake kuweza kupata magoli mengi kwa sasa hivi. Kwa hiyo favorite wangu lazima atakuwa ni City.
Haya, Manchester City yani Pep Guardiola ndiye ambaye anapigiwa chapuo kwenda kuchukua tuzo hiyo, ni kwa mujibu wa Isaac. Lakini pia Isaac jana tumemwona Karim Benzema akiweza kuvunja rekodi ama kufikia ile rekodi iliyowekwa na Raul katika klabu ya soka ya Real Madrid baada ya kuweza kushinda katika mchezo wa jana, basi amefunga mabao sawa na kwa sasa akiendelea kushikilia nafasi ya pili katika wafungaji bora wote ambao walifunga, ambao wamefanya vizuri katika klabu ya soka ya Madrid. Na nambari 1 bado inaendelea kushikiliwa na Cristiano Ronaldo, namba 2 ndio Benzema kwa sababu bado yuko ndani ya klabu, namba 3 ikishikwa na Raul.
Cristiano.
Lakini ukiachana pia na Karim Benzema kufanya hivyo, Vinicius Junior ameweza Kufunga hat-trick yake ya kwanza katika ulimwengu ama katika career yake ya soka. Toka ameanza kucheza mpira jana ndio amepachika hat-trick yake ya kwanza katika mshindi wa bao 6-0 dhidi ya Levante. Pengine histori hii ama rekodi hii inaweza ikatake advantage kuelekea katika game zijazo, hususan ile fainali ambayo inatazamwa kwa udi na uvumba inayosubiriwa dhidi ya Liverpool dhidi ya Real Madrid.
Kabla hujazungumzia fainali, ngoja nikupe statistics za uhakika kabisa. Kwenye klabu ya Real Madrid, mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa mabao alikuwa mtu mmoja anaitwa Di Stefano. Di Stefano alikuja, akaja Raul Gonzalez, akaja Cristiano Ronaldo, akaja sasa hivi Karim Benzema. Di Stefano alifunga takribani almost magoli 300 na alifunga, lakini ile rekodi yake ikaja ikavunjwa na Raul Gonzalez da Silva. Alikuja naye akafunga zaidi ya magoli 300 na alivyokuja Cristiano Ronaldo akaivunja rekodi ya Raul Gonzalez akafunga zaidi ya goli 300 na sasa hivi yupo Karim Benzema naye pia anafikisha magoli zaidi ya 300 na bwana mdogo Vinicius Junior of course ndo anakuja kuja, lakini kwa zoea anavyocheza na kwa zoea anavyo operate game yake, ninaweza nikasema kwamba amechelewa sana kuweza kufunga hat-trick. Inatokana na opponent ambaye anakutana naye, ndio maana naweza nikasema kwamba amechelewa sana kupata hat-trick. Unajua, ukimzungumzia Messi na Ronaldo, Ronaldo ameweza kupata hat-trick akiwa kijana mdogo sana na alikuwa anacheza na majanti wakubwa, lakini Vinicius Junior katika miaka yote ambayo amecheza Real Madrid ndo ameanza kupata hat-trick yake ya kwanza. Kwani hapo inakuonyesha kwamba future ya Vinicius Junior wapi inaelekea. Vinicius Junior of course amekuwa ni mchezaji potential sana kwenye klabu ya Real Madrid, lakini mara nyingi hakupi kile unachokitegemea kwa wakati sahihi, kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye akiwa na mpira anataka mambo mengi sana mguuni, hatoenda direct kabisa kwenye kitu cha msingi, lakini tunasema atakupa kile kitu ambacho watu wengi hautarajii kukupa. Na kutolea mfano kwenye mechi ya Real Madrid dhidi ya Barcelona, Vinicius Junior ni mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi nyingi sana za kufunga, lakini kutokana na utoto alionao alishindwa kutengeneza nafasi na kuweza kufunga mabao. Lakini ulikuwa unamzungumzia Ousmane Dembele, katika nafasi ambazo alizozipata alikuwa anaweza kutengeneza nafasi na kuconvert kwa magoli. Na ulikuwa unamzungumzia bwana mdogo, bwana mkubwa Pierre-Emerick Aubameyang, katika nafasi mbili ambazo alizozipata aliweza kutengeneza magoli na kufunga. Lakini Vinicius Junior kwenye nafasi tatu au nafasi mbili anazozipata anaweza akahitajika aweze kupata nafasi tatu aweze kufunga goli moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mchezaji wa aina gani. Hajafika kwenye ile level ambayo unaweza kwamba huyu unaweza kusema kwamba huyu ni mchezaji ni top player, lakini anakoelekea anaweza akawa hivyo kama akiweza kubadilisha mwenendo au utaratibu wa uchezaji wake.
Haya, Vinicius Junior kama ataweza kubadili mwenendo wa utaratibu wa uchezaji wake, basi anaweza akawa miongoni mwa wachezaji wazuri kabisa katika klabu ya soka ya Real Madrid. Ni kauli hiyo ya Isaac Choyo. Msikilizaji, nawe ya kwako ni yapi? Kumbuka hii ni Extra Time sehemu ya pili, Extra Time sehemu ya pili, tukiwa tuko katika medani za kimataifa. Emmanuel Richard kijana wa Nyambuya, niko za Mahelo nawapata vizuri. Haya, asante sana. Lakini mechi ya Dodoma Jiji na Yanga, mbona kuna mkanganyiko? Mechi itakuwa Jumapili ama Jumatatu? Msikilizaji hapa akiweza kuandika pia ujumbe wake hivyo ndani ya Sport 120 ya Kiss FM Tanzania kutokea kule Dodoma. Mambo yakiwa ni mazuri kabisa, tukiwa tunaendelea kupatikana vizuri. Haya, asante sana kwa ujumbe wako, lakini nikwambie tu mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans itakuwa ni tarehe 15 saa 1 usiku katika ule uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Haya, ameandika hivyo. Mwingine hapa anasema na Mungu ameuza mchezo kwa Mbeya Kwanza washushwe daraja, lakini KMC huo ulikuwa ni ushirikina. Ameandika ujumbe wake hivi.
Msemaji wao anakusikiliza, kwa hiyo akikufuata utajua nini cha kusema.
Frank kutokea Madare Magengeni, na nilikuwa nataka kufahamu kujua kuhusiana na Sergio Kun Aguero amestaafu ama la. Amestaafu msikilizaji, kutokana na matatizo ya moyo ambayo aliweza kuyapata akiwa na klabu yake ya Barcelona. Lakini mwingine hapa ameandika ujumbe na mimi naendelea kupitia msikilizaji. Haya, asante sana. Lakini tukiwa tunaendelea na taarifa mbalimbali za kimichezo, tukiangazia tetesi ama tukiendelea kuangazia tetesi, Paul Pogba sasa ameweza kuhusishwa kwenda kuungana na Bayern Munich.
Taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa ni Paul Pogba kutimkia Bayern Munich. Amekuwa na mkanganyiko sana, na sasa hivi tukizungumza bado yuko na kampuni ile ambayo ilikuwa akimanage Mino Raiola, lakini sasa taarifa zinasema anahitaji kutimkia katika klabu ya soka Bayern Munich, kwamba ameonyesha interest zao za kumtaka nyota huyo raia wa Ufaransa, na bado hajaongeza mkataba mpya na klabu ya soka ya Manchester United. Nafasi yake ipo pale katika kwa mabingwa wa jiji la Ujerumani, wa taifa la Ujerumani.
Of course nafasi yake ipo. Pogba akiamua kucheza mpira hakuna timu yoyote Uingereza hata kama ikawa kubwa kiasi gani hataweza kuingia au anashindwa kuingia. Kwa hiyo kwangu mimi Pogba nafasi yake kwenye klabu ya Bayern Munich, the Bavarian hawa, nafasi yake bado naiona. Kama akiamua kucheza mpira Pogba, sidhani kama kuna klabu yoyote ambayo itasita kwamba itasema kwamba Pogba hatuwezi kukuhitaji kwa sasa hivi kwa sababu umeshuka kiwango. Lakini Pogba ni mchezaji ambaye anaweza akakupa makasiriko au anaweza akakupa furaha pale yeye mwenyewe anapohitaji kucheza mpira. Unajua Pogba, tumetoka kumzungumzia Bernard Morrison. Yaani Bernard Morrison na Pogba naweza nikasema kwenye kaliba yao uchezaji ndani ya uwanja wanaweza wakanafanana. Kwa sababu gani? Pogba atakupa game mzuri pale akiamua kucheza mpira mzuri, lakini akiamua kucheza mpira mbovu Pogba anaweza akakuchukiza sana. Na Pogba ana game zake za kuamua, ana mechi za maamuzi kwamba leo nitacheza vizuri, kesho nitacheza vibaya. Of course kwa position yake mtu ambaye anacheza pale kwenye position yake unamzungumzia Joshua Kimmich, unamzungumzia Thomas Muller, unamzungumzia bwana mdogo saizi anaitwa Jamal Musiala, unamzungumzia mtu mmoja anaitwa Goretzka. Kwa hiyo katika nafasi yake ambayo anacheza Pogba sasa hivi, kama akiamua kwenda kucheza mpira kwenye hizo club, kwenye hizo nafasi, of course anaweza akapata nafasi yoyote pale kwenye klabu ya Bayern Munich. Kwa hiyo Pogba ni yeye mwenyewe sasa maamuzi nini anataka, kwa sababu kuna tetesi ambazo zinamueleza kwamba Pogba anahitajika kwenye klabu ya Manchester City, anahitajika kwenye klabu ya Juventus Turin, anahitajika kwenye klabu ya Borussia, I mean Bayern Munich. Kwa hiyo yeye ni maamuzi yake binafsi klabu gani anapenda kwenda kuichezea. Lakini kwangu mimi kama Manchester United wakionyesha tena interest, anaweza pia akabakia, kwa sababu pengo lake pale bado naliona kwenye klabu ya Manchester United.
Kuondoka kwa ama kufariki kwa Mino Raiola pengine kunaweza kukaleta ama kukafanikisha madili hayo kwenda haraka kama tulivyoona kwa Manchester City dhidi ya Erling Haaland.
Inaweza kawa hivyo, lakini nakumbuka familia ya Mino Raiola ilisema kwamba kila kitu ambacho kilikuwa anasimamiwa na Mino Raiola sasa hivi kitasimamiwa na mtoto wake ambaye anaitwa Somebody Raiola na yeye. Kwa hiyo hao ndo ambao wanaweza akaisimamia, lakini kukosekana kwake inaweza ikasababisha hivyo vitu vyote kwenda kwa haraka. Lakini unajua Mino Raiola ni agent ambaye alikuwa anasimamia kwanza maslahi ya mchezaji wake kwanza. Mchezaji wake anahakikisha anapata kitu bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo sometimes Mino Raiola aliufanya mpira kuwa wa mezani kuliko kwenye mazungumzo zaidi. Kwa hiyo Mino Raiola kwa kile ambacho alikifanya, of course kinaweza kikasababisha kwamba ma agreement zote ambazo wachezaji wake anawasimamia anaweza akaenda kwa haraka kwa wakati sahihi, lakini pia kunaweza kukachelewesha pia kutokana na matakwa na mahitaji ya wachezaji wake wenyewe wanataka nini.
Kulingana na matakwa na mahitaji ya wachezaji wake, kutaka kufahamu kwamba wanahitaji nini ni kuhusiana hizo na masuala ya kiusajili, msikilizaji. Lakini kuna taarifa ambayo inamhusisha bondia Amir Khan kuhitaji kustaafu kucheza ama kustaafu kupambana na Amir Khan. Yeye ameweza kuzaliwa ama alizaliwa mwaka 1986 na hivi sasa na miaka 35. Huyo amezaliwa katika United Kingdom na ametangaza sasa kustaafu kupambana masumbwi. Ameweza kubeba mataji mengi katika wakati alipokuwa amecheza. Ana taji la WBA ambayo alipata mwaka 2009 na 2012, lakini pia ana taji la IBF ambalo lilipata mwaka ana mkanda wa IBF ambao alipata mwaka 2011, lakini pia huyu pia aliweza kufanya vizuri kwa msimu mwaka 2007 2008. Ni Amir Iqbal Khan ambaye huyu anafanya vizuri katika masumbwi na leo ameweza kutangaza kwamba anastaafu kuanzia sasa kucheza. Kiwimbi ama trendi ya kustaafu imeweza kuikumba ulimwengu wa masumbwi. Tuliweza kumuona Tyson Fury akisema kwamba yeye anahitaji kustaafu na sasa ageukie katika mieleka, lakini leo Amir Khan naye ametangaza kustaafu kupambana. Sports 120 haina la ziada, tunafika tamati. Asante sana kwa wewe ambao ulichukua muda wako kuendelea kutegea sikio, lakini kwa wewe ambao uliendelea kutuandikia ujumbe pia. Mwarabu wa Dubai anasema tupate vizuri sana kutokea kule Ilala, lakini pia kwa wewe ambao ulikuwa unatufuatilia live kule YouTube, basi sisi tuendelee kushukuru. Super producer ni Herman Kiwili, lakini hapa studioni mwenzangu ni langu jina mimi ni Ostara Msese.
Isaac Choyo.
Weekend Sports hapo kesho, lakini usisahau asubuhi saa 12 kutegea sikio Dimba Dogo Kisa Habari. Baada ya hapo ni Kiss Report na Musa Khalid. Endelea kutegea sikio Kiss FM 2022, tunakwambia kuwa leo kabla ya kesho.
Sports 120.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KissFM Tanzania. KissFM Tanzania.
Leo kabla kesho. Ukipambazuka kuna jana ila twaianza leo. Kweli puuze shuka, pambana kesho upate cheo. Anza leo kuijenga kesho, tena pambana. Yani usichoke kabla jua halijazama. Yale masaa dakika ndo yanakatika mwendo, basi anza kuijenga leo, iwe kesho ya mavuno. Amini msingi wa kuijenga kesho unaanza leo, leo kabla kesho, ili tu kukipambazuka upate cheo. Leo kabla kesho, usichoke, ongeza juhudi za kupambana. Leo kabla kesho, ili tu ikifika kesho nawe wache alama. Leo kabla kesho.
This is Kiss News.
Hujambo na karibu katika Kiss Habari kwa wakati huu. Jina langu ni Salim Bichuka.
This is Kiss News.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju amewataka mashirika yasiyo ya kiserikali yani NGOs yapatao 4909 nchini kuwasilisha maelezo ya kwa nini yasifutiwe usajili kwa kukiuka sheria na taratibu zinazoyaongoza. Mpanju ametoa agizo hilo alipokutana na NGOs za mkoa wa Iringa katika ziara yake ya siku mbili mkoani humo yenye lengo la kufuatilia utekelezaji wa majukumu ya wizara. Mpanju amesema kuwa mashirika hayo yameshindwa kutekeleza matakwa ya kisheria inayotaka kuwasilisha taarifa zao kwa ajili ya uhakiki, lakini tangu zoezi la uhakiki lianze mwaka jana, mashirika hayo yameshindwa kufanya hivyo. Naibu Katibu Mkuu amesema inatambua mchango mkubwa unaofanywa na mashirika hayo katika kutekeleza shughuli na huduma mbalimbali kama elimu, afya, maji pamoja na huduma mtambuka, ikiwemo kusaidia kupambana na ukatili na kuchangia amani na utulivu nchini.
This is Kiss News.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Jenista Christian Omolo amesema kama wizara katika mwaka uliopita imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya mikopo ya usafiri kwa watumishi. Amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano wa baraza la wafanyakazi iliyoanza Mei 12 na kuhitimishwa siku ya leo. Aidha, Jenista amesema baraza hilo liliitishwa kwa lengo la kupata taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka uliopita na kuangalia vipaumbele ambavyo vinafanyika kwa mwaka unaokuja 2022-2023. Pamoja na hayo, amesema wizara hiyo kwa sasa inajenga jengo katika mji wa kiserikali Mtumba. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha wizara hiyo inapata ofisi nzuri na watumishi waweze kuenea. Hata hivyo, Wizara ya Fedha na Mipango imeandaa mkutano wa baraza hilo, lengo likiwa ni kuhakikisha wanapata maoni kutoka kwa wafanyakazi kupitia baraza lao na namna bora ya kushughulikia watumishi.
This is Kiss News.
Naibu Waziri Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara Exaud Kagahe amesema wataendelea kulisaidia shirika la viwango Tanzania TBS katika kutimiza majukumu yake ya kuhakikisha kuwa linaendelea kuwahudumia wananchi kwa umahiri na ufanisi katika nyanja zote za uzalishaji bidhaa na utoaji huduma kwa mujibu wa sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009 pamoja na marejesho pamoja na marekebisho yake. Kigahe amesema hayo jijini Dodoma wakati wa hafla ya kupokea cheti cha uthibati ya utoaji huduma za uthibitishaji wa mifumo ya kimanagement. Aidha, amesema ili taasisi ya uthibitishaji mfumo kama ilivyo TBS CB iweze kupata cheti cha ithibati ya umahiri, kuna hatua mbalimbali ikiwemo kuweka na kufuata mifumo kulingana na matakwa yaliyoainishwa kwenye kiwango cha kimataifa ISO mkwaju IEC 1721. Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TBS Profesa Othman Chande Othman amesema ithibati ina faida kubwa, kwani kitendo cha kupata ithibati inathibitisha uwezo wa shirika dunia nzima. Hata hivyo, ithibati ina manufaa makubwa kwa taasisi za umma na binafsi na kwa wadau wa huduma zinazotolewa na taasisi hizo kwa ujumla.
This is Kiss News.
Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss amesema vikwazo vya kimataifa dhidi ya Urusi vinapaswa kuondolewa tu wakati wanajeshi wake wote wakiondoka Ukraine. Liz Truss amewaambia mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa G7 nchini Ujerumani kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin lazima akabiliane na kushindwa, jambo linalozuia uchokozi zaidi. Pia ametoa wito kwa Ukraine kuongeza upatikanaji wa zana za kijeshi za NATO. Mawaziri wa mambo ya nje wa G7 watakutana siku ya leo na wenzao wa Ukraine na Moldova.
This is Kiss News.
Na katika michezo, wakala wa mshambuliaji wa Brazil wa Manchester City Gabriel Jesus ameeleza kwamba nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 amefanya mazungumzo na Arsenal kuhusu uwezekano wa kuhamia huko. Wakati huo klabu ya Juventus wako tayari kumpa kiungo wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba paundi milioni 8 kwa mwaka kama paundi 160,000 kwa wiki pamoja na ada ya kukubali kutua Juve. Mkataba wa Pogba unamalizika mwishoni mwa msimu na Manchester City wanataja kumtaka nyota huyo mwenye umri wa miaka 29. Mwisho wa Kiss Habari kwa wakati huu. Jina langu ni Salim Bichuka.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KissFM Tanzania. KissFM Tanzania.
Uendeshaji wa biashara kwa sasa si zile kubwa kubwa, hata zile ndogondogo, umekuwa ni wa changamoto sana kwa wafanyabiashara wakiwaza na kuwazua njia sahihi na ya haraka ya kuwafikia wateja wao. Ndiyo maana idara ya masoko ya Kiss FM Radio imeliona hilo na kulipatia ufumbuzi. Tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie kirahisi kabisa kupitia matangazo yetu. Wasiliana na kitengo cha masoko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo 0712851090 au 0717006026 na 0755533355 au fika katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Kinondoni Biafra, mtaa wa Tibaijuka, au ofisi zetu zilizopo Ilemela jijini Mwanza. Biashara ni matangazo, tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KissFM Tanzania. KissFM Tanzania.
Hizi ni kurunzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kumeanza kujitokeza vitendo vya kihalifu vinavyotishia usalama wa wananchi pamoja na mali zao. Kuna vijana wanajiita panyarodi, nadhani ni kundi linakufa linarudi linakufa linarudi, au panyabuku, wanavamia, kujeruhi na kupora. Na waonya waache mara moja, waache mara moja unyama huo, kwa sababu wanapohatarisha maisha ya wananchi, wanapohatarisha usalama na mali za raia, wanajihatarishia maisha yao pia. Wanawaonya waache mara moja.
Kurunzi za Mama, twende pamoja na kazi na kazi na kazi iendelee. Kiss Report, kuwa wa kwanza kupata kitabu chenye taarifa.
Watu badala ya kumuunga mkono rais, kumsaidia kazi na kusukuma maendeleo mbele, wanaanza kiherehere na maneno madogo madogo ya kudonoa donoa kumharibia kazi.
Punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambatika mji mzima, wakaanza kutuelemea na wakaniuma katika mdomo wangu na kichwa kinauma mpaka sasa hivi.
Sasa siku zote tukikutana tunasalimiana, lakini leo hataki kunisogelea, ananisalimia kwa mbali, anafanya hivi. Kila nikimsogelea anarudi nyuma, anafanya hivi. Sasa nikasema sijui hii maana yake nini.
Habari.
Kuanzia leo mpaka miezi 6 hatutaki kuona Mwanamara hana choo.
Tukio hilo lilifanywa na watu wasiojulikana, na cha kusikitisha zaidi, watu hao walinyofoa mguu wake wa kulia na kutoweka nao kusikojulikana.
Makala.
Tunachotizama sasa ni maendeleo kwa Watanzania. Kelele za wanaopiga kelele hazinishughulishi.
Na mijadala yenye kujenga na kuimarisha jamii yetu.
Tume iliyoteuliwa juzi kuja hapa haikufika kwenye eneo letu.
Na huu ndio uhalisia, na mimi siogopi kusema. Miradi mingi ni kama vile kuna jinamizi liko, miradi haiishi vizuri.
Tukamwambia rais huyu au unaowatuma sio rais. Hebu tafuta njia nyingine ya kwenda kupata habari. Hawa habari wanazokuletea ni za kupikwa.
Hii ni Kiss Report.
Bila shaka msikilizaji mzima na buheri wa afya, leo ni siku nzuri kabisa ya Aljuma ikiwa ni Mei 13 mwaka 2022. Popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi cha Kiss Report, kipindi bora kabisa ambacho unapata fursa kuweza kufahamu zile taarifa zote muhimu ambazo zimeweza kujiri kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, hasa ukipata kufahamu zile taarifa zote, lakini pia kufanya kwa upembuzi kwa kina kwa zile taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa nazo, lakini pia bila kusahau wageni ambao tunakuwa nao, tukijadili pia masuala mbalimbali ambayo unapaswa msikilizaji kuweza kuyasikiliza. Hii ni Kiss FM na kipindi hewani ni Kiss Report, kipindi ambacho unasikiza kila siku kuanzia majira saa 1 kamili mpaka majira saa 3 za usiku, na kikubwa ukipata kuyafahamu mengi, ziko segment mbalimbali ambazo unapata fursa kuzifahamu. Hapo baadaye saa la pili utafahamu kuhusiana na habari za Afrika, lakini pia duniani leo na taarifa mbalimbali, bila kusahau mpita njia na wengine wengi, kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunakujuza yale yote ambayo yameweza kujiri kwa siku hii. Mimi naitwa Musa Khalid. Kumbuka pia hivi sasa moja kwa moja matangazo yetu una nafasi ya kuyafuatilia katika official channel yetu ya YouTube, andika Kiss FM Tanzania kwa hivi sasa, Kiss FM Tanzania kwa live, utatizama kipindi hiki moja kwa moja popote pale ulipo, kipindi hiki cha Kiss Report. Na nikujuze kwamba hii leo moja kati ya mengi ambayo utapata fursa kuweza kusikiza ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka watetezi wa haki za binadamu nchini kutilia mkazo katika kutetea haki za kijamii na sio kujikita katika masuala ya kisiasa. Ni moja ya taarifa ambayo utasikiliza hapa kwenye Kiss Report hilo. Lakini pia kanisa la EAGT limetelekeza agizo la siku 90 ambalo limetolewa na msajili wa vyama kuhakikisha kwamba anatafuta njia bora ya kuondoa mgogoro wa kiongozi uliodumu kwenye takriban miezi 6 ndani ya kanisa hilo hapa nchini Tanzania. Taarifa hiyo utasikiza pia kwa uzuri hapa kwenye kipindi hiki cha Kiss Report. Na pia sitakuwa peke yangu hii leo. Leo pia ikiwa ni siku ya kimataifa ya wauguzi, nitakuwepo hapa na muuguzi wadau wa masuala ya afya wa Razak Yahaya Mvungi kwa ajili ya kuzungumza mengi, hasa muuguzi ni mtu wa namna gani na pengine kipi ambacho hasa anakifanya katika nyanja ya masuala ya kiuguzi. Nitakuwa naye, lakini pia sambamba tutakuwa pia na afisa uhusiano kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Mary Kigosi, ambao wote kwa ujumla watajitambulisha hapa. Lakini pia sambamba bila kumsahau hii leo mchambuzi wa zamu Grace, mchambuzi wa zamu Godfrey Mchungu, pia tutakuwa naye kwa ajili ya kuzungumza mengi ambayo unapaswa msikilizaji kuweza kuyafahamu hapa. Kikubwa kisha kwamba ujumbe wako mfupi maandishi kupitia 0783882266 na nambari pekee ya kuweza kutumia ujumbe wako mfupi maandishi, nami nitakwenda kusoma kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia moja kwa moja. Mimi naitwa Musa Khalidi, Kiss FM Tanzania katika Instagram, Facebook na Twitter, kote huko una nafasi ya kutufollow moja kwa moja, lakini pia katika YouTube hivi sasa moja kwa moja tizama live kipindi hiki Kiss FM Tanzania, lakini pia nami Musa Khalidi 13 pia katika Instagram pia unayo nafasi ya kunifuatilia moja kwa moja. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Habari za huko tokako?
Kule ni kwema kabisa. Yeah.
Karibu sana katika studio za Kiss FM.
Asante.
Kwa msikilizaji ambaye ni kwanza anasikiliza kipindi, pengine angefahamu ni nani ambaye hii leo ametembelea Kiss FM katika kipindi cha Kiss Report. Karibu.
Okay. Naitwa Mary Kigosi, ni afisa uhusiano Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH.
Ndio.
Yeah.
Sawa, karibu sana. Kaka, habari?
Salama kwema?
Kwema.
Safi kabisa.
Habari za wewe?
Salama.
Pengine ni nani, labda nilikutambulisha japo kwa uchache, ni nani ambaye hii leo tuko naye katika Kiss Report?
Kwa majina mimi naitwa Razak Yahya Mvungi, ni muuguzi na nimekuja kuwakilisha wauguzi wenzangu siku ya leo kwa sababu ilikuwa ni siku yetu.
Ni siku ya wauguzi.
Yeah.
Wauguzi mna mambo mengi.
Ndiyo.
Sawa, karibu sana katika Kiss Report.
Shukran sana.
Pia tutakuwa na Mchungu. Mchungu ni mchambuzi wa masuala mbalimbali. Hii leo mchambuzi wa zamu katika Kiss Report. Kumbuka ujumbe wako mfupi wa maandishi ni muhimu, nami nitakwenda kusoma kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia mmoja kwa mmoja. Tuanze na madam hapo. Tunapozungumza COSTECH ni taasisi ya namna gani?
Okay, COSTECH ni taasisi ya serikali ambapo jukumu lake kubwa ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Lakini pia COSTECH kwa kifupi huwa ina mfuko wa taifa ambao ni MTUSATE.
Ndio.
Huo mfuko kazi yake kubwa ni kuendeleza sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Lakini pia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH tuna ukumbi mama ambao huo ukumbi mama huwa tunautumia kwa ajili ya kulea vijana. Vijana ambao unakuta wanakuwa wana idea za bunifu zao mpaka kufikia hatua ya kubiasharisha. Lakini pia COSTECH tuna atamizi ambayo ni DTBI.
Naam.
Hiyo pia huwa tunaitumia kwa ajili ya kuwalea vijana kutoka kule kwenye ukumbi mama wa bunifu Buni Hub wakiwa wana idea mpaka kufikia hatua ya kubiasharisha.
Naam.
Kwa hiyo sasa katika hiyo atamizi huwa tunawapa space wale wabunifu ambao tayari wameshatoka kwenye wazo wako wamefikia sasa hatua ya kubiasharisha. Na katika huo ukumbi, katika hiyo atamizi huwa pia tuna sio tu kuwapa space, lakini huwa tunawafundisha namna ya kuweza kubiasharisha nini bunifu zao, lakini pia namna ya kutafuta masoko na kukuza pia zile bunifu zao.
Naam.
Hiyo ni kwa kifupi tu COSTECH.
Sasa naam. Hiyo ni kwa kifupi kuhusiana na COSTECH, lakini pia yako mengi utafahamu. Kumbuka pia wiki hii ilikuwa ni wiki ya masuala ya ubunifu na bado inaendelea ama na bado inaendelea.
Sio tu ni yes, tuko ni kuelekea wiki ya ubunifu ambapo kilele chake kitakuwa Dodoma, ambapo kwa Dodoma tunaanza tarehe 16 mpaka tarehe 20. Lakini tulianza kuadhimisha wiki hii ya ubunifu ambapo ni kuelekea wiki ya ubunifu toka tarehe 23 mwezi wa 4, kwa hiyo tunaenda kuhitimisha kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 20 jijini Dodoma.
Kwa hiyo
Na tumekuwa katika mikoa iliyokuwa inaendelea kuadhimisha hii kuelekea wiki ya ubunifu ni mikoa zaidi ya 15.
Mikoa zaidi ya 15. Tutakuja kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na swala zima la ubunifu.
Ndio.
Nielekee kwa mdau kuhusiana na swala zima la masuala ya uuguzi. Leo tunaadhimisha siku ya kimataifa masuala ya uuguzi, siku ya uuguzi duniani. Pengine tunapozungumzia wauguzi, kwanza muuguzi ni mtu wa namna gani? Pengine ni mtu yoyote anaweza kuwa ni muuguzi ama wauguzi wako hasa ambao wamespecialize wako hasa katika swala zima la uuguzi.
Muuguzi ni mtu ambaye amepitia mafunzo ya uuguzi. I mean kwamba mafunzo ya uuguzi ni dhana ya kisayansi au taaluma ambayo inamjenga mtu kuhudumia katika kuanzia ngazi ya mtu binafsi, familia mpaka jamii kwa ujumla, dhidi ya kujikinga, kujilinda pamoja na matibabu kwa wale ambao wanauhitaji.
Ndio. Kwa wale ambao wana uhitaji na kwa namna gani ambao pia mmekuwa mkiwahudumia?
Kwa namna tofauti tofauti, ndio maana nikasema kuanzia ngazi ya mtu binafsi, familia mpaka jamii kwa ujumla, wote wanapata huduma hiyo. Sio kwamba muuguzi lazima atoe matibabu peke yake. Hapana, huwa mara nyingi tuna